Kosa, ikiwa ni sehemu ya 9 ya season ya pili. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo mazungumzo ya Waziri Frederick na kikundi chake yakiwa yanaendelea. Ghafla mlango unafunguliwa pale. Tukawa tunajiuliza, je, ni nani huyo atakuwa anaingia humo ndani? Ili kuweza kujua, karibu katika sehemu hii ya 9. Kabla hakujatokea wa kutaka kujibu au kuuliza, pengine kama sio kuchangia, mlango kafunguliwa. Wakageuka kwa hofu baada ya kugundua kwamba hawakuweza kujadili na kupata la kumwambia kijana huyo mwenye roho mbaya ukimuudhi, Demos au Bibi kama wapendavyo kumtukuza. Demos aliingia hapo kwa hatua zake za maringo, huku mikono yake ikiwa nyuma. Alifika hapo akawatazama watu wake kabla hajakaa kwenye kiti kingine tofauti na alichoandaliwa, huku mlinzi wake mkuu akiwa ameketi kwenye kiti ambacho ndicho alichostahili kuketi yeye. Hivi ndivyo hufanya mara nyingi sana, hata akiwa kwenye mikutano muhimu ya kibiashara akiwa na maafisa wenzake. Alijipenda kuliko, aliuthamini usalama wake kuliko hata kitu kingine. Bibi Bwana Demos Desmond akauliza, yuko wapi huyo binti? Aliuliza bibi baada ya kutulia vyema kitini pale. Waziri akageuza shingo yake kuwatazama vijana wawili waliokuwa wamesimama kwenye mlango wa kuingia kwenye chumba kimoja hivi kilichokuwa kimefungwa. Hiyo ikawa ni ishara tosha kabisa ya kuwataka vijana wale watekeleze kitu gani. Mmoja wa wale vijana akaingia ndani na alipotoka akawa anaongozana na binti ambaye hakuwa huru hata jinsi alivyokuwa akitembezwa. Alikuwa akisukumwa sukumwa hadi alivyofikishwa mbele ya meza ambayo walikaa wakuu hao. Demos ambaye ni bibi akasema, mkalisheni kwenye kiti. Binti akakalishwa. Akawa anashangaa jinsi alivyokutanishwa na watu hao. Mmoja alimjua kwa kuwa alikuwa ni mteja wake aliyekuwa akimliwaza, akimhitaji na kumlipa ujira mkubwa tu, lakini wengine walikuwa ni wageni kwenye macho yake, na kama aliwahi kuwaona basi hakuwa amewatilia maanani. Binti, unajua kwa nini uko hapa? Aliuliza kijana mdogo mwenye roho mbaya aliyoificha kwa muda mrefu sana kutokana na kukaa mbali na shughuli za kuionyesha roho mbaya hiyo, lakini kwenye kuhitaji kurudisha biashara yake upya na kuihamisha hazina kubwa ya dawa za kulevya aliyohifadhi huko Afrika ya Kusini. Aliona jinsi itakavyohitajika roho hiyo zaidi kuliko. Binti huyo akatikisa kichwa kushoto na kulia kukataa. Unakumbuka kwamba ulikutwa mahali ambapo hukujua umefikaje fikaje na aliyekupeleka hapo ni aliyenipeleka namjua, ni kama sura yake naikumbuka. Alijibu yule bidada kama mtu aliyechanganyikiwa. Hakuelewa kwamba kijibucho ni akili yake iliyo sawasawa ama la. Okay, unamjua jina lake? Kama una kumbukumbu sawasawa? Yeah. Nakumbuka aliniambia anaitwa Antonio. Yo. Kumbe ulikaa naye kwa muda mrefu sana. Je? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulikuwa radhi kabisa kumuuza mheshimiwa waziri kwa ajili ya pesa ulioachiwa na penzi ulilopewa, si ndio? Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Ni pesa kiasi gani ambacho ulikuwa ukihitaji na mheshimiwa hapa alikuwa hakupatii? Alizidi kudodosa bibi, yani huyu Demos, kwa maswali, Huku akijifanya yu mtaratibu sana, mikono yake akiwa ameitengeneza kama stendi kwa kuvikita vifuti vyake mezani, huku vilimbili vikiwa vimekutana pamoja na kidevu chake kikiegamiza kwenye vitanga vyake vya mkono. Alikaa kipole sana kiasi binti huyo akahisi yuko na mtakatifu, akawa anajibu kirembo zaidi. Alikuwa ananipatia pesa ya kutosha mheshimiwa, lakini hata yeye anajua kwamba ile kazi yangu na nimekuwa nikiifanya kwa kitambo kingi. Si jambo la kushangaza hata kama angenikuta na mwanaume chumbani. Ah, kwa hiyo ikakulazimu uone nafaa kumfanyia njama kutaka kumuuza, si ndio? Jamani, mimi sikuwahi kuwaza hayo na kwenye fikra zangu hilo halipo. Unajua kwa ulikutwa na dolari 3,000 na kadi kazi, kadi ya mawasiliano. Unataka kumwaminisha nani ya kwamba hukuwa na mipango hiyo? Jamani, ilikuwa hivi. Alikuwa yule bwana ni tajiri kwa muonekano wake tu. Akanitaka niitumie kwa siku nzima, kwa nikamtajia kiasi ambacho angetakiwa alipe kwa kunitoa nje ya eneo langu la kufanya kazi. Akakubali kulipa, nami ni kama kazi sina budi kwenda kumtumikia na kumburudisha. Lakini tulipofika mahali ambapo gari yake alikuwapo, tukajikuta tumezungukwa na vijana kama watatu hivi. Jamani, kiukweli sijui nini kiliendelea baada ya pale. Ninachokumbuka ni kwamba nilijikuta tu mahali pale waliponikuta watu walionifikisha hapa na kujikuta nikiwa na kiasi hicho cha pesa na kadi ya mawasiliano. Jamani, mimi mnisamehe. Alieleza kwa kile alichokuwa na kifahamu yeye na hakudanganya hata kidogo. Ni kweli kabisa. Nani atachukua jukumu la kuelewa kilichozungumzwa hapo na bidada? Hakuna, hata kama alikuwa anaongea ukweli. Walimuona muongo tu. Walimuona akiwa na kila sababu ya kuwachezea mchezo. Hakika wanaoenda jela sio wote wenye hatia. Binti alipewa hatia isiyomuhusu. Alipigwa ngumi nzito iliyotua kinywani. Binti akabweka kama mbweha. Hakuamini kama mwisho wa maongezi yaliyokuwa yakiendelea pale ilikuwa ni kipigo. Hakudhani. Kioevu kikaanza kumtoka na kilikuwa ni kingi sana. Mpigaji akasimama na kuja hadi nyuma ya kiti alichokalia yule bidada. Binti huyo akaanza kuhisi moyo wake ukimpasuka. Hofu dhahiri ya shahiri. Akatetemeka mwili mzima kama kifaranga cha kuku kilichonyeshewa na mvua ya vuli. Demos akamwambia, sijawahi kudanganywa mimi. Sauti ya Demos nyuma yake ilimshtua, kisha akaendelea kusema, "Wewe dada, unadhani nilikuwa napenda unavyonijibu?" Alimuinamia karibu kabisa na shavu lake la upande wa kuume. Sijui kwa nini sipendi uongo. Nachukia uongo kuliko ninavyochukia upumbavu wanaotaka kupita kwenye njia yangu. Usipende nikuchukie binti. Niambie ukweli. Kwa nini huyu mtu alikuachia hii kadi ya mawasiliano? Tunakwenda kumpigia simu. Tutamleta hapa. Akija akakukuta wewe umeshakufa, na yeye atakufa kwa wakati wake. Ni kifo kizuri, maana unakufa kwa maumivu kidogo sana, kisha unajikuta uko peponi. Si mnaamini hivyo? Eti si mnaamini hivyo kwamba ukifa kwa kuuawa basi maisha yako ni peponi? Mnaamini hivyo? Najua. Haya, utakufa. Alinyamaza, lakini akiwa ametulia nyuma ya binti huyo bado. Binti alihisi kifo kiko mbele yake sasa. Hakuamini kama mheshimiwa waziri angekuwa na watu wa namna hiyo hata kidogo. Hii ndio ile kauli ya mchuma janga hula na wakwao, au? Alijiuliza mawazoni, kichwa kikamuuma. Hakujua kama alikuwa akifanya kosa kwa kuchelewa kulirudisha jibu kwa haraka. Ngumi nyingine yenye ujazo ikampiga nyuma ya kichwa. Akasikia mvumo fulani uliokuja kwa kasi kwenye masikio yake, vum, kisha ukakata ghafla na kufuatia mapigo fulani kama ya nyundo iliyokuwa ikitua kwenye ngoma iliyowambika vyema kabisa, maana ilikuwa ni ndum ndum ndum. Akayaona macho yake yakiwa yanaona giza, kisha giza lile likapotea. Alafu kikaja kitu kama chenga chenga zile za kwenye runinga isiyo kama chaneli vizuri.
Alafu chenga hizi zilikuwa zikiambatana na sauti ya kama wale wadudu wa usiku waliavyo. Tafarani. Hii hali ilikuwa ni ngeni kwake bidada huyu. Alijawa na hofu kuu na hakumbuki kwenye maisha yake kama aliwahi kupigwa kwa kuonewa kama huko. Maisha yake yote alizoea kushika vitu laini laini na kupapasa vitu tofauti tofauti vya wanaume. Sasa kaisi hatari mbele yake. Alitamani ageuke kama vile fumbo, apige mbawa kwa nguvu, aruke na apotelee msituni, asionekane tena mbele ya macho ya watu hao ambao walikuwa na roho za kishetani zinazocheza ndani ya vifua vyao kwa furaha ya kupenda kutesa na kuua. Hawajui hata jinsi ya kumpiga mwanamke. Lo, wapi dua la kuku halimfikii mwewe bwana. Na hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kutokea kwa ghafla kiasi hicho, labda miujiza na siku zama hizi za wajukuu wa Firauni. Zama za sheni kufundishwa dhambi na wanadamu. Zama ambazo watu wake wanapenda kuamini wakionacho kuliko wanachofundishwa kwa nadharia. Zama potevu, zama inayokumbatia batili kuliko haki, zama zinazoamini pesa na kuziabudu kuliko aliyewapa maarifa ya kutengeneza pesa hizo, zama za anasa, ujinga na ukatili, zama za kumwagana damu wenyewe kwa wenyewe. Kifo kilikuwa kinamnyemelea na hakuwa na msaada huyu bidada maskini ya Mungu. Demos akaita Max. Max da Skeleton akanyanyua kope zake juu kumtazama mtu aliyemuita. Hebu ipige hiyo namba tumwambie kwamba malaya wake anafanya ngono na risasi tu, alisema Demos akiwa amesimama nyuma ya binti huyo bado, ambaye alianza kujuta kuzaliwa mwanamke, pengine labda alianza kujuta. Moyoni alitamani angekuwa mwanaume muda huo, jina malaya lisingetumika. Wanaume ni wapuzi sana, akawaza kama asiye na akili timamu. Namba ile ikanakiliwa kwenye simu na kupigwa. Boss, hii namba haipo na haijawahi kuwepo duniani. Eti nini? Unasemaje? Alihoji kwa mpayuko wa maana Demos. Akatafakari kwa muda kisha akachukua kisu kirefu sana na kukishusha juu ya utosi wa huyo binti. Kisha akawaamrisha waondoke hapo wakimwacha mwenyewe, wao wakahamia chumba kingine. Alijua kuwa wapo ambao anawalipa pesa kwa ajili ya kuondoa takataka kama hizo. Nataka kuhamisha gala iliyopo Afrika ya Kusini wiki mbili zijazo. Iwe kwa haraka sana. Kikao kingine kiliuma muda na wasaa huo huo wakisahau kama waliua kifo ambacho hata shetani hajawafundisha namna hiyo ya kuua. Kweli hizi ni zama za kumfundisha shetani namna ya kutenda dhambi. Wakatikisa vichwa wajumbe wale waliopo pale. Walikaa watu watano tu, Demos na Max ambaye ni mlinzi wake mkuu na waziri akiwa na washirika wake wawili. Nitawapa majibu siku mbili zijazo, kwa sababu nataka kumtuma mtu mmoja. Nikimtumia huyu mtu mmoja tu, huyu atanisaidia kuwapata watu ninaowataka. Yeye kabla kujiunga na kikosi cha BG, kitengo kidogo cha mafia kilichopo chini yangu, nilimtoa mitaani ambapo alikuwa akishindana na wahalifu wengine kupitia masuala ya kimitandao. Hiyo ikiwa ni baada ya kupotea mitaani nilipokuwa nikimfuatilia na kuweza kumkuta kwenye chuo kimoja, akajiongezea ujuzi wa mafunzo hayo. Anafahamika kwa jina la Wanda da Silva. Ni makini sana na ana uwezo mkubwa, japo anasumbuliwa na hofu moyoni mwake. Na muamini na anajua kuifanya kazi kwa wakati, hasa unapompatia kazi hiyo. Huyu ni mtu pekee kwangu, ni mtu pekee wa juu tukimwacha yule babu kwenye masuala ya kimtandao. Hali si nzuri hapa nchini, kwani kama huyu mjinga anashindwa kupatikana hata kwenye simu aliyempa malaya marehemu, huenda anaoteshwa na anayemwabudu. Nawe nakupa kazi Mheshimiwa Frederick, Hakikisha unajua mwanamke aliyehusika na mauaji ya yule mwanasiasa mchanga mliyemuua hapo nyuma. Mkimjua huyo, ninataka kujua anatokea wapi. Nikijua, nitajua pia anapotokea yeye kuna watu aina gani. Alinyamaza Demos, akazungusha macho yake makali yaliyoanza kupandwa na hasira. Waziri Frederick akasema, lakini bosi, mimi nadhani ingefaa zaidi kama tungejua kuwa tunapambana na Tanzania. Alitoa hoja Frederick. Demos akawa mbogo, akidai ya kwamba Tanzania hakuna tumbili anayeweza kucheza nao hata kidogo. Hadi hapo wanaamini ya kwamba wanacheza na mtu aliyefuzu ujasusi na amefuzu kwenye mashirika makubwa ya kijasusi kama FBI, CIA, FSB, MSS, ISI la Pakistan na RAW la huko India. Boss, umesahau au hujasikia lile balaa la mwaka 2016 lililotokea huko Ujerumani? Aliuliza Salmini ambaye hakuwa mwongeaji sana na hapa alitaka kumweka macho bosi wake. Lile siwezi kusahau. Basi lile lilimalizwa na Mtanzania na miongoni mwao alikuwepo huyo mwanamke. Ni mwanamke. Si swala la kufanya uchunguzi tena. Ni mwanamke kutokea Tanzania ambaye ndiye aliyehusika na kupewa kazi ya kumuua Erevando. Salmini, sikiliza vizuri. Mwanamke unayemzungumzia hapa alikuwa upande wa kina Takley, na sisi ndio tulipanga mpango huo wa kifo. Iweje sasa? Alihoji waziri, ni kama naye alichanganyikiwa. Mheshimiwa, unazeka najua, lakini hutakiwi kuzeka hata kwenye mambo yanayohitaji macho mazima yenye uoni thabiti kama hapa. Uchunguzi uliofanyika ni kutoka kwa wapelelezi wa serikali. Unatakiwa uwe karibu na waziri wa ulinzi, huenda akakupa walau chochote. Uchunguzi huo ukaonesha kwamba mwanamke huyo alikuwa upande wa Takley kweli, lakini baadaye timu ya watu wawili kutokea Tanzania ikavamia kwa Takley ambaye alikimbilia Ujerumani kwa ajili ya kwenda kuwamaliza mahasimu wake. Huko timu kutokea Tanzania ikamsambaratisha yeye na washirika wake. Unaweza kuniambia kwa nini Watanzania waliingilia hili kitu? Boss, kila kitu kiko bayana boss. Kila kitu hakiko na figisu figisu. Mpango huo umekaa kimaajabu ajabu sana. Kama hutoupata utulivu mzuri. Ukweli ni kwamba Takley alimteka mtoto wa Mtanzania mmoja anayefahamika kwa jina la Simio. Alikuwa hatari sana. Alikuwa hatari sana huyu mtu. Na alijaliwa karama za mapigano ya kijihami. Takley ambaye ndiye aliyekuja kumkuza huyo binti na kumpa mafunzo ya kuua ili ajipatie kipato na kujiweka kwenye ukinara wa kumiliki wauaji wa hali ya juu katika kuua. Alitaka kujipatia rekodi kubwa sana. Watanzania walipoingia hawakuangalia pa kupiga, waliangamiza wote, na inasemekana serikali ya Brazil ilirudi nyuma baada ya kurudishwa na maamuzi ya nchi hiyo kumwangamiza mkuu wa mpango na hata muuaji aliyemuua Elevando. Maelezo kutoka kwa Salmini, wote ilibidi wamtazame. Hakika kobe akiinama hutunga sheria. Huyu bwana hakutegemewa kama angekuwa na umakini mkubwa kiasi hicho na uwezo mkubwa wa ufuatiliaji wa matukio. Walimwamini katika mipango ya umalizaji wa kazi tu. Sasa wanamwona akiwa na kipawa kingine kabisa. Mwamba alitisha Salmini. Wakahema kama mambo yaliyokimbizana bila sababu za msingi. Kigezo walikuwa mchezoni. Demos the big boss akauliza, kwa hiyo wapelelezi wa Brazil wakaridhika na jambo hili? Hapana, sio wapelelezi. Jambo hili baada ya wapelelezi kuleta majibu ya tafiti zao na kuzikabidhi kwa wakubwa wao, Viongozi wakuu katika usalama wakakaa na kujadili hili na kukubaliana kwamba haina haja ya kufukuzana na serikali ya Tanzania, kwani wao walishafanya maamuzi sahihi, na nafikiri lipo la zaidi ya hilo, kwani Tanzania na Brazil wapo kwenye urafiki mkubwa sana, tukiachana na ule wa kimichezo. Kweli kazi ipo na nimekuelewa kwa ufasaha kabisa. Hatuingiliani nao. Nafikiri tukidili na mateka wetu kwa mateso zaidi, atatuambia ametokea nchi gani na kwa nini amekuja kwetu. Kisha hapo tutaamua cha kufanya, ikiwezekana kuamsha watu wetu waliopo katika nchi zao. Ila hapana, tutaibua wengine baada ya wale kuuawa. Cha msingi ni pesa. Afrika na pesa kama uji wa lishe kwa watoto. Wanapenda sana pesa. Kwani haujafanyika upekuzi kwake ili tuweze kumchunguza kupitia nyaraka zake za kusafiria? Nilizuia hilo lisifanyike kwanza. Hivyo vyote hakuwa navyo. Hata tulipofanya upekuzi chumbani kwake hakuna tulichoambulia, na alipata mateso kwa kiasi kidogo sana. Nikazuia pia, kwani nilitaka awe ni kama chambo kumpata huyu msumbufu anayetuchanganya, lakini sioni kama itawezekana kuwa. Inawezekana. Cha msingi ni kusubiri siku hizi mbili zipite na mateso ama kumua kabisa yatafanyika watu watakapokwenda kuhamisha mzigo wa madawa kule Afrika Kusini. Nadhani inawezekana hilo. Wazo hili alilitoa Fernando. Wakafikia mwafaka na bosi. Bosi akasema kuwa hata amrisha watu wamguse na atapewa chakula kingi zaidi siku iliyopita, kwani ana kama siku tatu hakuwa amepata chakula kabla ya kuanza kupewa siku iliyopita. Kikao hicho kilichoafikiwa vema kikafika tamati. Watu hao wakasindikizana hadi zilipo safari zao wakaondoka. Akiwa kwenye gari, Demos aliamua kutoa maelekezo kwa vijana wake ambao wanaweka uangalizi kwa mateka wao. Akatoa taarifa ya kuachwa kwa mateka huyo, yaani wasimbugudhi, na akatoa amri ya kupewa chakula cha kutosha pia. Mungu akiamua iwe ndivyo jinsi inavyokuwa kwa bidada la V, sasa naye akapata chakula. Dunia si mbaya, wasemavyo henga, na mara nyingi huwamba walimwengu ndio wabaya. Hofu, mashaka na wasiwasi vimetanda kwenye hali ya hewa, aishio yeyote adhanie dunia imemtenga. Hakuna auheni hata kidogo. Jua laweza kuwa si kali, lakini kwa yeyote anayehisi dunia si haki kwake, anaweza kuona kwamba jua linataka kuiunguza dunia. Asneria alikuwa haelewi afanye nini. Kichwa kilikuwa kinamuanga kwa maumivu yaliyosababishwa na mawazo. Alitembea mithili ya goigoi, akiipiga miguu yake mchangani kama mtoto aokotaye mpira kwa madaha barabarani. Macho chini, akili ikiwa maili 20 mbele. Ya dunia yalimchosha sana Asneria. Akahisi huenda anaadhibiwa na laana ya wazazi wake ambao sababu ya kifo chao ni yeye. Alikataa kusoma ili hali ya akili na uwezo mkubwa darasani alikuwa nao. Alikataa kufuata matakwa ya mama yake na kuamua kufanya vile nafsi yake itakavyo. Dunia inampa adhabu sasa. Dunia inamnyosha. Ule usemi wa asiyesikia la mkuu huvunjika guu, anauona ukimcheka, ukimng'onga na kumzomea kabisa. Ebo akajikuta yu kwenye ngazi ya kwanza, akipanda kuelekea kwenye banda moja la wazi ambalo lilikuwa likipatikana huduma mbalimbali, hasa vinywaji na muziki laini kwa ajili ya kuwaburudisha wateja. Akapanda hadi juu na kutafuta mahali ambapo angeweza kuiona fukwe hiyo ya Copacabana vizuri, pamoja na watu ambao walifika hapo kwa kufurahia maisha. Ndiyo, kufurahia maisha, kwani alijiona mwenye matatizo ni yeye pekee na wenzake hawako na matatizo, kwani ile hali walionayo na mavazi ya kuyaacha maungo ya wazi, ni dhahiri hawakuwa na milima ya matatizo mioyoni mwao. Akaiona maji yalivyo yakijivuta kwa mawimbi madogo madogo, huku mara chache likipiga wimbi kubwa kutokana na vurugu za watu waliokuwa wakizikimbilia boti ndogo kwa ajili ya matembezi ya ndani ya maji. Alikuja kushtuliwa na mhudumu aliyekuwa amesimama mbele yake. Akaagiza kinywaji laini. Hakutaka kulewa. Alianza kuyazungusha macho yake kama ya mamba akiangalia huku na huko hadi pale alipoletewa kinywaji alichokuwa amekiagiza. Akapiga funda kubwa, akairudisha chupa mezani. Akapiga macho pembeni, akaona drafti likiwa limepwetekea kete shagala bagala. Akanyanyuka na kulisogelea. Akapanga kete zile kwenye vijumba vyake, kisha akalitazama kama anafikiria wapi pa kuanzia. Akaachana nalo na kuikumbuka maiti ya mama yake mlezi. Akavunja shingo pembeni. Kifo alichokufa si sahihi, aliwaza hivyo. Akazichagua zile kete na kupanga kitu cha ajabu sana. Alipanga kitu kama gorofa kwa utaratibu mkubwa sana hadi akakamilisha jengo lake alilolijenga. Akagusa kete ya chini ya jengo lake likaporomoka. Akatabasamu. Alikuwa anakwenda kuchanganyikiwa Asneria. Akatikisa kichwa na kupiga funda jingine la kinywaji chake. Ngoja nicheze sasa, alijisemea moyoni, kisha akapanga tena. Alipomaliza kupanga kete za upande mmoja akahamia upande wa pili, lakini akiwa anamalizia akajiuliza kwa sauti kweli kweli, ni upande upi unafaa kuanza nao? Mcheza bao mwenyewe hujifunga mwenyewe, alisikia sauti ikimwambia. Akashtuka, akanyanyua macho yake kutazama mbele. Hapakuwepo na mtu. Akatazama kulia kwake, nako kulikuwa patupu. Asneria akaguna kwa ndani huku akigeukia upande wa pili wa mkono wake. Hapa akataharuki. Kulikuwa kuna mtu tena alikaa kinyume na utaratibu. Aligeukia upande ambao mbele yake hapakuwa na meza wala nafasi ya kukaa meza, bali kulikuwa kuna kingo ya bomba ambayo kama ukisimama ilikuwa inafika usawa wa kifua. Bomba hii ya kulala ilisukwa kifundi sana, kwani ilitumika kama ukuta, na baada ya hapo kulikuwa hakuna kitu kingine tena zaidi ya wazi, lakini uwazi usioweza kuonesha mbali, kwani kulikuwa kuna mti mkubwa hatua kama 5 kutokea bomba lilipo. Alikuwa amempa ubavu huyu mtu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kumuona sura yake, kwani alikaa kama hatua moja kwenda nyuma. Alitulia tuli kama si yeye aliyeongea msemo ule. Asneria akapata mashaka, ni nani na kwa nini baada ya kauli ile hakuzungumza tena? Akajiuliza akilini Asneria, ni kichaa huyu au alijiuliza na kujikatalia yeye mwenyewe, ni mwenda wazimu, chizi? Haya yote yalikuwa yanafanana, yeye akataka kuyatengeneza utofauti. Ni upuuzi huu. Akamwangalia mavazi yake. Yule jamaa alivaa suti nyeusi ambazo hazikuwa mpya wala chakavu. Zilikuwa ziko katikati. Si mpya so mpya, chakavu so chakavu. Kiatu alichovaa kiliendana na rangi ya suti yake. Mkononi alivaa saa ya kawaida yenye mikanda ya rangi ya shaba. Alikuwa na mawani ya kusomea machoni mwake ambayo aliunganisha na kamba nyembamba iliyokuwa ikining'inia mgongoni mwake. Kichwani alivaa kofia ya jua, sitaki umbea mie, pama, rangi nyeusi pia. Kama ungelikuwa unataka kumpa jina mtu huyo, ungemwita Mr. Black, maana alivaa nyeusi kuanzia chini mpaka juu. Asneria akalala kwa nyuma kiasi cha kufikifanya kiti chake alichokuwa amekalia kiinue miguu ya mbele. Lengo ilikuwa ni kumtazama huyo mtu. Alikuwa ni mzee aliyeziruhusu ndevu zake zistawi vyema kidevuni hadi mashavuni. Huenda hakuwa na mpango wa kunyoa wala kupunguza ndevu hizo kwa muda ule. Asneria akaguna tena. Enzi za uvulana wake inaonesha alikuwa chekbobu. Aliwaza hivyo Asneria, huku akiamua kumuona kama aliyeamua kumtoa mawazoni tu, maana hakuwa akiongea kitu tena na hakugeuka wala hakupepesa macho. Alitazama mbele tu kama askari wa jeshi la kikoloni aliyepewa amri ya attention, huku fimbo zikipita miguuni mwake akiambiwa asitikisike, ikiwa ni ukaguzi wa ukakamavu mbele ya bwana mkubwa. Akageuza macho yake huko alipokuwa akitazama huyo mzee.
huenda angeona kilichokuwa kikimshangaza. Alikutana na majani ya mti ule mrefu yakipungiana mikono kwa furaha ya upepo wa ufukwe hiyo ya Copacabana. Mti huo ulikuwa ukimtakia maisha marefu mpandaji wake kwa kumuotesha sehemu nzuri kama hiyo. Asneria akambatiza kabisa huyo mzee jina la uenda wazimu, kisha akageuka na kulitazama draft lake kwa vile alivyokuwa amepanga. Akasukuma kete moja mbele kutoka kwenye kete za upande aliyoko yeye, kisha akakamata kete ya upande wa pili. Kabla hajaisukuma kete hiyo, ile sauti aliyoisikia awali kutoka kwa mzee huyo ikajirudia tena. Panga bao, ameshakufunga huyo hadi hapo. Asneria akasita kuisukuma ile kete, lakini pia akairudisha mahala pake ile aliyoisukuma awali. Mcheza bao mwenyewe hujifunga mwenyewe. Ile kauli ya huyo mzee ikajirudia kichwani mwake. Ebo, sasa nani amenifunga? Akajiuliza mawazoni, kisha akaacha tabasamu. Akatahayuri. Mzee huyo alikuwa akicheza na akili yake. Akangamua hilo Asneria. Ilibidi amuulize, wewe nani? Aliuliza Asneria baada ya kuishusha ile chupa mezani, alipoitoa kinywani mwake kukimimina kinywaji kile tumboni mwake. Hakumtazama. Jina lako ni Dede, alisema huyo mzee akiwa anatazama mbele kama kawaida. Mshtuko mkubwa ukamkumba Asneria. Akashangaa kuhusiana na hili jina. Si kama ni geni kwake, la hasha, jina la Dede sio geni kwake, analifahamu ya kwamba ni la kwake na alitumia kama sahihi ya mkataba wake wa kuwatumikia watu waliomuulia wazazi wake. Akarudisha kumbukumbu miaka 6 ama 7 nyuma. Utaitwa jina la shangazi yangu. Shangazi yangu, shangazi yangu. Ni kama ilikuwa ikijirudia rudia sauti hiyo. Utaitwa Dede, Dede, Dede. Utakuwa umekamilisha jina la kampuni ya familia yangu, BBD. Aliziba masikio ya Asneria. Ni kama sauti hii ilikuwa ikitoka kinywani mwa mtu kwa majira hayo. Aliichukia na ilimuumiza. Akasema hapana, si tu hivyo. Hakumaliza, akakatishwa. Akaambiwa najua, najua unaitwa Asneria Cartinho. I say, kitu kama ubapa wa panga ulipiga kifuani mwake. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa, hasira sasa zikampanda. Alikuwa na adui na huenda likawa ni zao la yule mwanaharamu Chalkovic aliyewahi kumtumikia, aliyetokea kumchukia katika maisha yake yote, kuanzia mifupa yake hapo alipo hadi kizazi chake. Aliamini ya kwamba huyo ndiye sababu hasa ya kuwa hivyo alivyo. Hakuzipeleka kumbukumbu Tanzania hata kidogo, japo huyo mzee alikuwa ni mtu mweusi. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania hakuwahi kupachukia na hana adui. Wewe ni nani? Aliuliza kwa sauti Asneria huku akisimama, lakini alishangaa baada ya kuona kasi yake ya kusimama ilikuwa nyuma mara mbili na ya huyo mzee. Mr. Brack, alijibu huyo mzee huku akiwa anaweka suti yake ikae sawa. Huyu mzee ni nani? Ni mara ya pili sasa anaonekana akiwa na mavazi hayo hayo. Alionekana Nairobi akimpa habari za hatari mwanamama Martha kuhusiana na kuzidiwa nguvu na maadui kwa Lavi nchini hapa Brazil. Leo hapa anamuibukia Asneria, lakini akiwa hajulikani ni nani, maana anaishi kwa kujificha. Fumbo hili. Asneria akageuka na kumtazama kwa kumshangaa. Macho yake yenye kiini cha bluu yakaonekana baada ya kuitoa mawani yake ya kirembo machoni. Urembo wake ukadhihirika kabisa. Hata kama amejichora, lakini bado alivutia kumtazama na alikuwa ni mrembo hasa mtoto huyu wa Kibrazil, Asneria Cartinho. Asneria akauliza, kwa nini unanijua na mimi sikujui? Kwa kuwa wewe ni mtoto na mimi ni mtu mzima. Hiyo ndio sababu? Ndio, utu uzima ni dawa, alijibu huyo mzee.
Asneria akapiga hatua moja mbele, lakini hakurudia kupiga nyingine. Akasikia tena, Roy yuko jijini. Akageuka mahali fukwe ilipo. Asneria naye akageuka huko huko, macho yake yakasafiri hadi karibu na maji yalipokuwa yanapiga kumbo dogo la mawimbi. Akawaona vijana watatu wakiwa wamesimama sambamba wakitazama bahari. Akatazama vizuri, akaweka alama ya kuuliza machoni mwake, akapuuzia alichokiona, kisha akamgeukia Mr. Black. Akamwambia, kwa hiyo usimpige chura teke. Futa makosa yako, ndio salama yako. Wewe ni nani lakini? Mr. Black. Jibu likawa ni lile lile. Asneria akapiga hatua mbili ili kumfikia mzee huyo, akitaka kulazimisha kumjua. Kosa hilo. Mapigo mawili ya haraka, moja la tumbo na jingine la kifuani kwa kutumia kiganja. Pam, vibrate. Yalimpepesua na kumrudisha nyuma huku sauti ndogo ya mguno ikimtoka. Akaiparamia meza iliyopo nyuma yake, akaikalia, huku chupa iliyopo mezani ikipiga mweleka na kubilingita ikamwagika kinywaji chake kilichosalia. Alipoitazama ile chupa ikishuka sakafuni, hakujua pia kuwa amefanya kosa la kumpoteza mtu machoni mwake, kwani aliporudisha macho yake kwa Mr. Black akakuta patupu, hamna kitu. Mzee huyo alishakamata bomba zamani na kujipindua upande wa pili, akashuka kwa kamba aliyokuwa ameikunja mara mbili na kupotelea chini. Hata Asneria alipokamata ile bomba na kuchungulia chini, hakuambulia uwepo wa mtu. Hii ni noma, unaambiwa. Baada ya kufika pale ufukweni, vijana wale watatu waliamua kukutana pamoja na kuongea mawili matatu kabla hawajayahamisha maongezi yao kwenye mambo ya msingi. Waliuliza habari za mabinti wa nchini hapo Brazil na nani kati yao ambaye amevuna tayari. Wawili walijitapa kuwa hawawezi kufika mahali na kuto kuonja vyakula adhimu vipikwavyo na wazawa. Walijua kwamba Amiri hakuwa mtu wa totozi, hivyo wakawa kama wanamtambia. Kijana huyo mdogo ambaye hata ukimkuta amekaa peke yake, kwenye mambo matano anayowaza, moja pekee litakuwa nje ya kompyuta, lakini manne yote yaliyobakia lazima awaze kuhusu kompyuta. Aliipenda sana kompyuta na kompyuta ilimpenda pia. Walipendana yeye na kompyuta yake. Wakacheka wakamsema, naye akawapa madongo yake, kisha wakapiga kimya kirefu sana baada ya kumaliza jambo hilo ambalo kama vijana hawawezi kuliepuka, anasa. Vipi kuhusu yule binti uliokuwa ukimfuatilia? Alibadili uelekeo wa mazungumzo Amiri. Umeshaikumbuka kompyuta? Aliuliza Roy. Hapana, kwa sasa nitatumia simu yangu kama itahitajika kwanza kujua yuko wapi, maana kama tukichelewa tunaweza tukajikuta tumempoteza. Alisema hivyo. Zomba akamtazama kijana huyo, kisha akaangua kicheko cha nguvu sana. Kweli babu alikuwa na maana kubwa sana kukuchukua mtu kama wewe. Muda wote unakuwa macho tuna kazi, alisema huku akimsikiliza Roy atajibu nini. Kabla walichokuwa wakikisubiri hakijarudi, mkono wa kike ukaligusa bega la Roy. Waliona wawili, lakini muhusika hajaona, alihisi tu mguso. Wakageuka, waliona, kisha wakapiga hatua kusogea eneo lile. Vijana ni vijana tu, siri ama dili za vijana huwa zinafahamiwa na vijana wenyewe, hasa wenye ukaribu wa pamoja. Walimjua binti huyo japo hawakujua kama ndiye waliyekuwa wakimfuatilia. Waliwahi kupewa simulizi yake hasa iliyotokea nyuma. Wakakaa kama hatua tatu kutoka alipo Roy. Ikamlazimu kijana huyo kugeuka. Alipoangalia kwa umakini hakuyaamini macho yake juu ya kimuoneshacho. Moyo wake ulipiga kwa nguvu kifuani paa.
Akaita Dede. Akasema anaitwa Asneria Caltinho. Alimsawazisha Roy, akabadilika sura na kutoka kwenye muonekano wa awali. Roy akauliza, hapakuwa na kazi nyingine wewe kufanya ni hii ya kuua wewe mwanamke? Aliuliza Roy, maana hakuamini kama alipomwacha kule Ungamo bila kumuua angeweza kujiingiza huko tena. Ni kama damu yangu imejaa sumu tayari Roy. Moyo wangu ukikumbuka mengi yaliyopita kwenye maisha yangu huwa nakosa imani ya kuishi. Unajiona wewe tu kila ukigeuka hakuna msaidizi, hakuna mtetezi wala hakuna cha kushika kama boya wakati wa kuzama kwako majini. Maisha yamekuwa kama fimbo kwangu Roy. Sikuwa nikijielewa. Alisema hivyo kisha akageuza shingo yake kushoto na kulia. Alipomkumbuka yule mzee anayejiita Mr. Black akajikuta anameza mate ya hofu. Hapa si salama. Pako wazi sana. Na siwezi jua najulikana na wangapi. Alisema hivyo bidada. Roy akamwelewa. Akatoa ishara kwa vijana wake ya kwamba walitakiwa kukutana wapi, kisha wakaondoka mahali hapo na kuelekea mahali ambapo wangepata sehemu ya kuzungumza. Walikuja kukutana mahali ambapo palikuwa ni kama sebule fulani, lakini haikuwa hivyo. Kilikuwa ni chumba kikubwa sana cha kufanyia biashara mbalimbali. Wakachukua nafasi, hawakuketi. Roy akaongea na kuwapa kazi ambayo kila mmoja alitakiwa kubaki kwenye nafasi yake husika, lakini haikutakiwa kufanyika kwa siku hiyo hiyo, bali siku inayofuata. Na siku hiyo kwao ikawa kama mapumziko, lakini ndani ya mapumziko hayo kazi ilitakiwa ihusike pia. Zomba akatakiwa kuwa karibu zaidi na Amir kumweka katika usalama, maana bila huyo wangekuwa na kazi ya ziada. Wakaondoka na Roy pamoja na Asneria wakakutana chumbani. Walikumbukana sana, lakini hawakutaka iwe haraka kwa kiasi hicho, japo mmoja alikuwa radhi kwa lolote, kwani amuonapo kijana huyo huhisi maisha yake yapo kwenye amani sana. Kuna ndugu yangu ametekwa na sijui alipo hadi hivi sasa, aliongea Roy akiwa anamtazama binti huyo. Walikaa kitandani. Asneria akapigwa na ganzi moyoni mwake baada ya kujua kuwa yeye ndiye chanzo cha kumkamatisha binti huyo. Hakuficha kitu, akaeleza kila kitu tangu kilipoanza hadi tamati yake. Kifo cha mwanamama Marmar, Roy alijua tu kingetokea, lakini alipoambiwa ya kwamba waziri ndiye alihusika na kifo hicho, alijikuta akiuma meno yake kwa nguvu sana. Walipishana kwa hatua chache tu, na kama angefanikiwa kumtia mikononi huenda kazi ingekuwa rahisi mno. Asneria hakujua mpango huo ulivyo. Yeye alikuwa tu mtekaji na kuwakabidhi waliomtuma kazi mbalimbali, na hapo hapakuwa na namna nyingine ya kufanya, maana kilichofanyika ni akili ya kuzaliwa. Hata kama ungekuwa na shida muhimu inayohitaji uwepo wa mtu husika ni hatari. Akaeleza kile anachokijua yeye, lakini pia akaapa kufa akiwa anamsaidia yeye kufanikisha hilo, huku akimtahadharisha uhatari wa watu hao, kwani matajiri wengi wa dawa za kulevya huwa ni hatari sana, na wanamiliki wauaji wa siri ambao kuua kwao ni kama tu kufukia mbegu ya bamia mchangani. Utaitupa tu vile utakavyo na kuupiga udongo kwa miguu tofauti na kitu kingine. Wakaachana na hilo, wakahamia kwenye uwanja mwingine wa mapambano, kwani kila mmoja alimhusudu mwenzake. Sasa hawafanyi kwa kuviziana au kutegeana tena, bali kwa maridhiano, huku kila mmoja moyo wake ukiwa kwatu kabisa. Michoro ambayo Asneria aliichora mwilini mwake ilikuwapo bado na ilionekana dhahiri pale alipotoa nguo zake zote mwilini. Alijiona wa ajabu sana.
Ule uhalisia wa kike alihisi haukuwepo, akaona kama anaweza kupoteza hisia za mwanaume pale awapo naye faraga. Ilikuwa inatisha kwa kujiangalia mwenyewe kwenye kioo. Vipi mwanaume au mtu mwingine pale atakapouona mchoro wa kobra mgongoni mwake? Alijuta Asneria. Akasahau majuto ni mjukuu na ningejua huja wakati safari imekwisha kukamilika. Wewe ni mrembo sana Asneria. Mwili wako nikiutazama najiona kama vile ni mmiliki halali wa maisha yako. Alisifia Roy. Sauti yake ikamtoa Asneria mawazoni pale alipokuwa. Macho yake akaelekezea kwenye kioo baada ya kupambua nguo zake zote mwilini. Maneno hayo yakamrudishia akili yake. Uwezo wake wa kufikiri ukarudi kama awali. Akapata nguvu ya kujiona kumbe bado thamani yake haijapotea. Hana sababu za kujipuuza. Huenda maisha yakaendelea na akayafurahia hata akiwa katika hali hiyo. Asneria akatabasamu. Urembo wake ukachanua kama uwaridi katika hali ya ukame wenye kukatisha tamaa ya maisha ya mimea. Matumaini mapya yakatunga moyoni mwake Asneria. Akajitazama kifuani hadi tumboni. Hakuwa amejichora. Michoro yote ya kutisha ilikuwa ipo mgongoni. Akaachia tena tabasamu. Sijui kwa nini sifikii malengo yangu Asneria juu yako. Lengo langu kuu ni kukuacha uishi maisha yaliyo huru. Maisha ya kitumwa ambayo kifo chake ni kila muda au wakati wowote kinaweza kukukuta. Si kama watu hatutakufa, la hasha. Kifo cha kitumwa huwa ni cha kidhalili sana na utabakia kwenye kumbukumbu mbaya. Kwa nini ubakie kwenye kumbukumbu mbaya wakati unaweza kufanya kitu na jamii ikakukumbuka siku moja, ukiipa mgongo dunia yenye maisha haya ya kupenda kuona damu kila siku? Ni pesa kiasi gani ambayo unahitaji kuweza kubadili mwenendo wa maisha yako na hukuipata? Usitaki kuniambia umekula kiapo kwa maisha haya. Aliweka nukta hapo Roy baada ya kuongea sana mbele ya huyo mwanamke. Asneria alijitazama mwilini mwake akajiona vile alivyo. Alikuwa ni mtupu kabisa. Alifikiria ni mwanaume gani ambaye ana uwezo wa kuhimili hali hiyo ya kukuasa ungali umeshamvulia nguo tayari. Akapata picha kwamba wapo wanaume na mijanaume. Hii hali ikamfanya amini hata wale machangudoa waliokubuhu huwa hawaachi uchangudoa kwa matakwa yao wenyewe, bali huenda ukutana na wanaume kama hawa wenye nasaha zao na kuwasihi wakasihika na kutengeneza maisha mapya. Alikiri Ron Asneria. Akauona mwili wake ambavyo bado uko na thamani. Ni kazi gani hiyo ambayo akiifanya ipo siku anaweza kujilazimisha kuzivuta hisia zake na kumvaa maungoni mwanaume asiye na hisia naye? Si yupo kazini na mabosi wake wanataka kazi kamilike kwa weledi na hakuna namna ya kumkamata mtu huyo bila kumlewesha na ngono. Wana haki hata wao mabosi zao wakiwaita malaya kumbe. Akamwona Roy ni wa pekee sana na hakuwahi kumuona mwanaume wa namna hiyo. Niliwapoteza wazazi wangu kwa kuchagua maisha haya. Nikaishi kama mnyama aliyevutishwa dawa za kulevya vile nilivyokuwa sisikii wala sioni. Nikadhani kuua ndio suluhisho la kupunguza machungu dhidi ya wazazi wangu. Kumbe ninaowaua hawana hatia na wale ninaowatumikia ndio wenye unasaba na Firauni. Nakupenda sana Roy. Umekuwa mwanaume wa kwanza kuingia moyoni mwangu tangu uliponiacha hai na kunitoa mbele ya kifo. Nilijua pamoja na kuwa naishi Brazil, lakini milima haikutani. Niliamini siku moja wanadamu tutakutana. Tumekutana tena na umekuja kukamilisha safari ya mabadiliko ya maisha yangu. Na kuahidi kuwa baada ya hapa hutanikuta tena kwenye maisha haya. Nitaishi maisha ya kiraia na ya kawaida, kwani pesa kufanya hivyo ninayo na ipo ya kutosha sana. Kubali ombi langu.
Alisema Asneria huku akimtazama kijana huyo kwa macho ya kike. Roy akanyanyua kope zake kama ishara ya kumtaka alitoe hilo ombi. Naomba nimalize mchezo huu na wewe, kisha niishi maisha ya kawaida. Alimtazama baada ya kumuuliza, alijua kuna majibu ya aina mbili, yes ama no. Kuwa makini tu. Alijibiwa hivyo Asneria. Akamkumbatia kijana huyo na kumbilingisha kitandani. Roy akamtekenya, kicheko cha tekenyo kikamtoka. Akacheka huku akifurahia joto la kijana huyo kwa kuzidi kubilingishana pale kitandani. Kilikuja kukata kicheko hicho na kusikika tu miguno baada ya midomo yao kukutana na kuruhusu ndimi zao zitembeleane. Mwishowe wakajifunika shuka. Wakati wao wakiwa wanapeana burudani hiyo, upande huu kijana Da Silva alikuwa ameshachukua kazi maalumu ya kuifanya usiku huo. Na usiku huo huo ambao Da Silva alipokea kazi, kijana Amiri aliamua kufanya matembezi kwenye kempu zile za hatari ambazo zilikuwa zikifanyika michezo ya hatari ya kihalifu. Ni mashindano ya mitaani ya kimafia ambayo ilikuwa ikifanyika nyakati za usiku. Mashindano ya kimapigano ikiwa ni kama kushindana nguvu ili kuweza kumpata mtu shujaa atakayeweza kupewa kazi za hatari kweli kweli. Kempu hizi alikuwa akizitembelea sana wakati yuko masomoni nchini humo. Alikuwa akizipenda kwa sababu kuna kitu alikuwa akijifunza, hasa tabia za kimafia. Ilikuwa ni saa 6 za usiku. Utulivu ulikuwa ni mkubwa sana na pambano moja lilikuwa limeisha. Ilikuwa ni pambano la shujaa mmoja aliyeshindanishwa na watu 6 na wote aliwashinda. Mtu huyo akachukuliwa na kuingizwa kwenye gari nyeusi yenye vioo vya giza, pia akatoweshwa. Alikuwa amepatikana mtu wa kwanza ambaye ni shujaa. Sasa likawa linaendelea shindano la mtu ambaye alitangaza kuwa yeye ni zaidi na ifikapo usiku wa kesho yeye ndiye atakayekuwa shujaa wa pili, kwani miongoni mwa mashujaa wanne watakaopatikana basi atakuwa ni mmojawapo. Akaingizwa mtu wa kupambana naye ili watu kujiridhisha na uwezo wake. Msikilizaji, huwezi amini unaambiwa. Aliweza kumpoteza maisha yake kwa sekunde 3 tu huyo mtu aliyepambanishwa naye. Hapo likatolewa tangazo ya kwamba ifikapo kesho muda na wakati husika basi shughuli hiyo itaendelea, lakini ilikuwa ni ruksa kwa mtu yoyote kuweza kupambana. Tangazo hili likiwa linaendelea, Amiri aliguswa bega lake la kushoto. Haraka Amiri akageukia upande wa kulia. Akaiona sura ya kijana alikuwa akimfahamu, lakini ni muda mrefu hawakuwa wameonana. Kijana huyo aligeuka na kuondoka. Hizo zilikuwa ni ishara za kimafia. Hakuhitaji wito mwingine, huo ulitosha kabisa kumjulisha kijana huyo kwamba alihitajika. Akajajuka Amiri na kuunga tela. Waliongozana huku kijana yule aliyemgusa Amiri bega akiwa mbele kwa hatua 5 zaidi ya Amiri. Walipita chochoro kadhaa za kutisha kwa ukimya hadi walipokuja kukutana kwenye banda moja la biashara lililokuwa limekufa. Kijana yule akaegamia ukuta. Msikilizaji, je, unataka kujua kijana huyo ni nani aliyemfuata Amiri? Na kwa nini Amiri ameingia mkenge kumfuata huyu kijana? Sijakawa anaingizwa kwenye mtego pasipo kujua alafu kisha kaenda kuuawa. Hata mimi sijui. Usikose katika sehemu inayofuata, sehemu ya 10 ya hii simulizi inayoitwa Kosa, ikiwa hii ni season ya pili. Msimulizi niliyekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J. Tafadhali tukutane katika sehemu ya 10 ya hii story inayoitwa Kosa. Ebane, kwa sasa bye bye. Karibu katika sehemu hii ya 10 ya hii simulizi inayoitwa Kosa, ikiwa ni season ya pili. Katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni pale ambapo Amir alikuwa ameitwa na jamaa fulani hivi kwenye uchochoro. Ilikuwa ni kimya kimya. Sasa tukawa tunajiuliza, je, Amir anamjua huyu mtu alomuita? Na kama hamjui, kwa nini amejipeleka?
Huenda labda ni maadui wale ambao wanawatafuta wasije wakamzuru Amiri. Hebu tuungane katika sehemu hii ya 10 kuweza kujua Amiri alipoitwa kwenye chochoro nini kilichoweza kujiri, na huyo aliyemwita Amiri ni nani. Walipokuja kukutana kwenye banda moja la biashara lililokufa, kijana yule aliegamia ukuta. Amiri alionekana akimuita yule mtu Da Silva. Da Silva naye akaonekana kumtambua Amir, akamwambia Eliza. Aliita pia Da Silva, kisha akaendelea kusema, ni muda mrefu sana tulipotezana. Muda mrefu sana tulipotezana mwalimu wangu, na mtu pekee uliyenipa mwanga wa kuamua kulipia masomo. Sijui ni kwa nini uliondoka bila hata kuniachia picha yako ya ukumbusho. Maongezi yao yalikuwa yakifanyika kwa sauti ya chini sana. Amiri akamwambia, hebu nifuate. Amiri alimwambia huyu kijana wa kuitwa Da Silva. Inaonekana ni kwamba walikuwa wakifahamiana. Wakaondoka hapo na kuelekea kwenye jengo moja hivi. Jengo tulivu na kubwa, lakini halikuwa na kiumbe hata mmoja. Na halikuwa limetengenezwa kwa muundo wa kutenganishwa chumba. Ilijengwa moja kwa moja like hall, na ndani yake kulikuwa kuna uwazi mpana mithili ya ukumbi wa burudani. Amiri hakuwa yule unayemjua wewe msikilizaji. Hapa alivaa sura ya bandia iliyomtambulisha kama Liza, kama ambavyo kijana yule Da Silva alivyolitambua hilo jina. Hilo ndilo jina alilokuwa akisomea kipindi hicho cha nyuma. Amiri au Liza aliuliza, ilikuwaje hadi tukapoteana? Aliuliza kwa mitego sana, kwani alijua kwa swali hilo na kuwa alikuwa akipendana sana na kijana huyo. Ni wazi angempa siri ya kazi aifanyayo. Ulipohitimu na kuweza kuondoka bila kuniaga. Kaka, sio kukuaga. Kwani huwa watu wanaosoma pale wanaaga? Alikata kauli ya Da Silva. Amiri. Kijana huyo alitikisa kichwa kukataa na kusema kwamba ni vigumu sana kufanya hivyo, kwani huchukuliwa kama bidhaa adimu kwa siri sana na vikundi au makundi ya kihalifu ama wafanyabiashara wakubwa kabisa wa dawa za kulevya. Alikuwa huru kwa kuwa alikuwa na mtu anayemhusudu sana, kwani aliamini bila yeye angeendelea tu kuwa mtaani. Da Silva akasema ndio, kisha akaendelea, nami nilipohitimu nilichukuliwa na kundi moja kubwa sana linalojulikana kama Big G. BG. Alipofika hapa Amiri alishtuka. BG alilifahamu na ndilo kundi lililowaleta hapa nchini baada ya Amiri kutumia mbinu hatari ya kuacha uchi mtandao wa kijasusi kwa muda mchache, na alifanya hivyo baada ya wao kuwa kwenye wakati mgumu sana wa kutaka kujua sababu ya kushambuliwa kwa mkuu wao wa Nisa. Alifanikiwa kudukua data mbalimbali za hatari kutoka kwa hawa BG, na ni baada ya mtandao huu wa mafia kutaka kulichunguza shirika la kijasusi la Tanzania ili kujua kama nchi hiyo ilikuwa na majasusi wenye uwezo wa aina gani. Ingawa alifokewa sana na Mwalimu Dao aliyekamata kiti cha kitengo hicho cha kiusalama baada ya Hussein Babu kushambuliwa pamoja na Roy kwa kazi hiyo ya hatari ya kuacha uchi mtandao wao wa kiusalama, kwani kufanya hivyo ni kuipa faida mitandao ya hatari ya kijasusi duniani kuchunguza. Hata hivyo, Amiri aliwahakikishia watu wake ya kwamba alijitahidi kuweka ulinzi kwenye mtandao wao, lakini pia akifanikiwa kupata Mwanga kupitia hili kundi la BG. Walipozisoma data hizo, ndipo walipogundua mambo mengi ya siri na mipango hatari ya BG duniani, na hata mpango wa kumuua Hussein Babu waliukuta huko. Ilikuwa ni furaha sana kwao, na hii pekee ikawa ni sababu ya wao kuivamia Brazil kwa lengo la kuanza msako wao wa kuisaka hili kundi la mafia, ili kujua sababu ya kumuua kiongozi wao na kulisambaratisha ikiwezekana. Kitendo cha kijana Amir kukutana na Da Silva ulikuwa ni ushindi mkubwa mno. Akajua kazi sasa imekwisha. Da Silva aliendelea kutoa maelezo kuhusiana na kundi hilo. Akasema, kazi kubwa ya kundi hili ni kujihusisha na ufanyaji wa biashara ya dawa za kulevya za aina zote: Meth, cocaine, heroin na mengineo mengi uyajuayo na usiyoyajua. Kundi hili linaongozwa na matajiri sana na linamiliki mafia wakubwa na makatili. Linaongozwa na tajiri mmoja anayefahamika kwa jina la Demos, tunamwita Bibi. Haonekani kizembe hadi kuwa kuna kazi muhimu. Kwa sasa kundi hili limesitisha biashara zake kutokana na kuvurugika kwa mpango mzima baada ya kuuawa kwa baadhi ya maajenti wake kwenye nchi muhimu zilizo na maghala yake ya kuhifadhia madawa hayo. Sasa alikuwa kwenye mpango wa kufuta wale wote ambao ni vikwazo wa kazi zake, ambao walisababisha mauaji ya watu wake hao muhimu huko Ujerumani, Afrika Kusini na Tanzania. Amiri hapa akajua kumbe hata kifo cha Babu kilikuwa ni mpango wa usambaratishaji, na ndio maana watu hawa wakaivamia ngome yao ya siri ya kiusalama. Walifanikiwa kuwasambaratisha wote, na sasa mpango ni kuhamisha kwanza ghala la Afrika Kusini ambalo lina mzigo mkubwa sana ambao ulikuwa ukisambazwa kwenye bara hilo la Afrika. Ukishahamishwa huu, ndio mikakati ya kuibua tena biashara hii itakaposimama upya, maana kutakuwa kumeshafanyika usafi wa kutosha. Sasa kundi hili linahisi ya kwamba ndani ya nchi hii ya Brazil kuna wa usalama kutokea Afrika. Mmoja yuko nchi yetu akisubiri hukumu ya kifo kama huyu wa pili hajapatikana. Inavyoaminika ni kwamba wapo wawili. Alinyamaza kijana huyo Da Silva na kumwangalia rafiki yake Amir au Laiza. Amiri akafikiri kwa muda na kutafakari nini anaweza kufanya na kijana huyo. Amwage siri zake zaidi. Alikuwa akimrekodi pasipo yeye mwenyewe kujua. Da Silva akahoji, vipi kuhusu wewe? Ulipotea lakini ghafla tumekutana sehemu tuliyokuwa tukikutana zamani. Imekuwaje? Alihoji Da Silva. Amiri akakuna kidevu chake kisha akamuuliza, je, ukijua kama mimi na wewe tuko kwenye makundi mawili tofauti na yenye uhasama utafanya nini? Alimtazama usoni. Hiyo sehemu ilikuwa ni tulivu sana, lakini punde wakiwa hapo, huko nje kukaanza kusikika magari ya polisi yakipiga ving'ora vyake. Ni kawaida hali hiyo, kwani sehemu kama hizo kuvamiwa na polisi ilikuwa ni kawaida sana. Lakini hawakukutwa mabosi wa kempu hiyo, bali walikutwa wagonjwa wa madawa ya kulevya ambao baada ya purukushani hizo hukimbia na kutafuta mahali pa kujihifadhi ili wasiingie mikononi mwa polisi. Da Silva akajibu kwa kusema, wewe ni mwalimu wangu bwana. Hata kama makundi yetu yatakuwa ni mahasimu, lakini undugu wetu ni muhimu zaidi. Alijibu hivyo Da Silva baada ya kufikiri kidogo. Amiri au Laiza unaweza kumuita hivyo, akasema, Da Silva, mimi ni mpelelezi kutokea Brazil. Eti nini? Alishtuka Da Silva.
Hakuamini kusikia hicho kitu hata kidogo. Umekula shavu mwanangu da. Ilikuwaje hiyo dili? Aliuliza kijana huyo. Pia namhitaji huyo mwanamke, ametekwa, yuko chini yetu kama ulivyoniambia, alisema. Akaweka tu na kusimama. Akatia mikono yake mahali shingoni, hasa sehemu ilipoishia kola ya shati alilokuwa amelivaa. Akabandua kitu kama gundi na kuvuta juu. Sura ya bandia ikavuka, akaiweka pembeni. Mshtuko ukaendelea kujitokeza kwa Da Silva. Huenda alijiingiza sehemu isiyo sahihi, yeye akidhani ni Liza, kumbe sio. Da Silva ilibidi aulize, wewe ni nani kwani? Aliuliza Da Silva huku akitaka kusimama, lakini Amiri akamwahi kwa kumshika bega kisha akamtuliza. Akamwambia, kama nilivyokueleza, mimi nilisoma nikiwa chini ya uongozi wa mtu fulani, na nilisoma nikiwa kwenye sura uloitambua kama Liza. Niliishi hivyo hadi siku nilipokuja kupotea kwenye macho ya watu na kutokuonekana. Ilikuwa ni lazima ifanyike vile na kulikuwa kuna njia nyingine. Leo naweza kutembea kama Amiri mitaani na nisijulikane, lakini nikitembea kama Liza kila mtu atakuwa ananifahamu. Kazi yangu ingekuwa ngumu sana. Najua unajua ni kwa nini tumekuja nchini mwenu. Sijui, na ndio maana nakushangaa ukiwa kwenye muonekano mpya kabisa. Nimeingia nchini mwenu kuwa mlitaka nije. Kivipi? Mlivamia usalama wa kitengo chetu na sisi tukaona ni mwaliko mzuri. Lakini kwenye hilo mlifanikiwa kumuua mkuu wa kitengo chetu. Si vibaya kama sasa nitapata msaada wako. Asikwambie mtu Da Silva. Kazi ya upelelezi si ile mama hata kidogo. Inategemea una uwezo gani na akili gani ya kufanya maamuzi kwa haraka. Nilijua tu nikifika pale naweza kukutana na wewe, kwani eneo lile limekuwa ni sehemu yetu muhimu sana ya kuweza kukutana. Ni kweli, lakini pale sasa ni si sehemu unayopenda kufika mara kwa mara. Nimefika kwa kazi maalum tu. Kazi gani? Unataka nikupe siri? Unaweza kunipa Da Silva hiyo siri na isinisaidie chochote. Ninachotaka kama msaada kwako ni kumpata ndugu yangu ambaye ni mateka wenu. Amiri alisisitiza sana hilo, kwani tangu alipoambiwa kwamba mateka huyo ni Lavi, akili yake iliganda vibaya sana. Alitaka kuokoa maisha ya mwanadada huyo kwa kuwa tayari walikuwa na ukaribu wa kimahusiano, hasa wa mapenzi. Si mnakumbuka kule Kenya Amiri na Lavi walivyokutana eh? Basi Amiri akawa anataka kujikuta yeye ndo bwana awafu mwenye nguvu, amtetee Lavi, amuokoe Lavi. Da Silva akasema, usiku huu na siku tatu zijazo ama mbili nitakuwepo hapa kempo. Kuna kazi mkuu amenipa, na kazi hiyo ni kuwapata wapiganaji hodari ambao watatumika kama harakati za kuhakikisha ghala la Afrika ya Kusini inahamishwa kutoka Durban na kupelekwa sehemu nyingine yenye usalama zaidi, alisema Da Silva, kisha akatulia kidogo akimwangalia kijana huyo. Hakuwa na namna zaidi ya kumweleza na hata kumwambia chochote ajuacho. Walikuwa ni marafiki sana, na mbali na urafiki, Amiri alikuwa na msaada mkubwa sana kwa kijana huyo. Nitakupa namna ya kumpata ndugu yako, lakini baada ya hapo utakaa mbali na mimi ili usiniingize matatizoni. Sawa? Sawa Da Silva, nimekuelewa. Kesho uje kempu kama muda uliokuja leo. Nitakupa ramani ya jengo zima alilofichwa mateka wako na namna ya ulinzi jinsi walivyo. Sitakufundisha namna ya kuingia, ila ukihitaji msaada kwa ajili ya kupambana na ulinzi wa kamera utanijuza tu kwa mawasiliano ya siri ambayo nitakupa kesho pia. Sitakuwa na msaada mwingine, kwani hata hapa nacheza na kifo changu. Sina hata mtoto kusingiziwa, ndugu yangu. Alimaliza Da Silva. Amiri akatabasamu na kijana huyo akarudisha tabasamu pia.
Wakakutanisha mikono yao wakiwa wamekunja ngumi. Wakanyanyuka, lakini kabla hawajapiga hatua moja mbele ili kutoka ndani ya lile jengo, wakasikia michakacho ya mtu aliyekuwa ameshafika kwenye mlango wa kuingilia ndani humo. Da Silva akageukia ukutani huku akijifunika na kofia iliyounganishwa na jaketi lake alilolivaa. Akafanikiwa kuificha sura yake. Alikuwa ni kijana mfupi mwenye sura ngumu, huku akiwa na meno mawili yaliyotokeza nje kwa mbele kiasi. Hata kuongea vizuri akawa hawezi. Alikuwa akipiga hatua hatua kuweza kuwafuata vijana wale wawili, huku akisema, "Mbona huyo anaficha sura yake? Mlikuwa mnafanya nini humu? Nadhani humu huwa wanaingia wanawake. Hii ni sehemu ambayo tunakaa sisi na hakuruhusiwi kuingia mwanamke. Haya, kwa usalama wako unatakiwa kutoka na kuniachia huyo mwanamke." Amiri hakujua mwenzake amefanikiwa vyema kabisa kujificha hadi akatambulika kama ni mwanamke. Ilikuwa ni lazima ajifiche, kwani huenda ikawa ni hatari kwake kama mapandikizi ya bibi yapo kila mahali, na yeye alikuwa akitambulika sana. Mwendo wa yule kijana aliyeingia hapo punde ulikuwa ukihesabiwa hatua zake na kijana Amiri kwa makini sana. Hatua ya 4, hatua ya 5, ikawa inasubiriwa hatua ya 6 itue baada ya mguu kunyanyuliwa juu. Ile inatua tu, Amiri alisharuka na kuzungusha mwili wake kisha akampa kijana huyo teke la nyuma. Kijana huyo akapepesuka na kujipigiza kichwa chake ukutani. Akaona maruerue, hakukawizwa hapo. Alitandikwa ngumi tatu za tumboni kijana huyo, akalegea, akapoteza fahamu. Tuondoke. Mjinga sana huyo, alisema Amiri. Wakatoka mpaka nje. Tayari iligonga saa 8 za usiku. Nje kulikuwa kumepoa sana, hapakuwa na kitu chochote cha kutia hofu. Amiri alihoji kwa kusema, una usafiri wowote ndugu? Kama huna tutumie usafiri wangu. Da Silva akasema, hapana, mimi sihitaji usafiri, ni nyumba ya 3 tu kutoka hapa, hivyo nitakuwa salama, alijibu Da Silva. Wakaachana. Amiri akatoa simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno, kisha akatulia. Ni muda huo huo Zomba alifika na gari, kisha akamchukua. Vipi, muda umekwenda sana? Aliuliza Zomba. Ni kweli, lakini nimepata cha kwanza nacho na ni kwa haraka kubwa sana. Nadhani tupumzike, kisha kesho asubuhi nitawaeleza kitu ambacho nimekipata tukiwa pamoja, alisema Amiri. Gari ikaongozwa kasi maradufu, wakaelekea kwenye chumba ambacho Zomba alikifanya ni pango la kujifichia kwa muda fulani. Asubuhi kulipokucha, kila mmoja alikuwa hoi. Asneria alimtazama Roy kwa macho yenye haya, huku tabasamu jembamba likimtoka, kwani siku nyingi hajapata tiba ya huyo kijana. Sasa alipata kwa uhakika. Asante, maana umenitibu vyema, alianzisha maongezi akiwa amejilaza chali, mkono wake mmoja ukiwa unachezea kifua cha mwanaume huyo. Hadi nitakapoondoka Brazil nitakuwa sina hamu tena. Utakuwa umenimaliza kabisa. Jana sijui ulikuwa umeupania mchezo au ni nini, maana si kwa shughuli ile mrembo wangu, alisifia Roy akawa anamtazama huyo binti. Nilikuwa huru zaidi kuliko siku ya kwanza. Nilikunjua moyo kuliko nilivyokuwa nikifanya siku zote nilizowahi kufanya. Kwani hata mimi nimeamka viungo vyangu vyote vikiwa vimelegea. Hii ikiwa ina maana ya kwamba mchezo umeniingia. Hodari, nipe tena hivi nikikutamani tena.
Je, kama nimepanga nisikupe tena? Wewe utaniua wewe mtoto, acha maneno hayo, alisema Roy. Wakacheka, wakakumbatiana tena, wakabilingishana kitandani hadi pale Asneria alipoongea kwa sauti ya chini kwa mara nyingine. Kuna mtu mwingine yuko hapa Brazil. Nani mzee? Hakumalizia Asneria, kwani simu ya kiganjani ya Roy iliita na kufanya mlio fulani wa fujo mezani. Aliweka hivyo ili hata kama simu hiyo ingeita usiku angeweza kuisikia. Roy akakurupuka, akaipokea ile simu huku akiwa na shuka bado sehemu ya kiunoni kwenda chini. Akasema ndio. Alisema na kusikiliza baada ya kujua ni nani aliyepiga. Muda huu na wapi? Au hapa? Alijibu na kuuliza mfululizo. Akasikiliza tena, kisha akaitikia sawa, ni muda huo. Alijibu hivyo na kujitoa kwenye shuka, kisha akasimama sakafuni akiwa kama alivyokuja duniani. Vijana wanataka tukutane majira haya ya asubuhi, hivyo hakuna muda tena, alisema akielekea zake bafuni kujimwagia maji. Hakukaa sawa, binti alijiingiza huko huko, wakaoga na kutoka wakajiandaa, kisha wakakiacha chumba hicho na kuondoka kwenda walipotakiwa kwenda. Walifika kwa wakati uliokuwa umekusudiwa, wakakuta vijana wakiwa wanapata vinywaji vya kuchengua kinywa chao asubuhi. Alishangaa, vipi nyie, mbona mapema hii? Mnakata kilevi nini? Aliuliza Roy. Zomba akasema, jana hatukulala kabisa mtu wangu, hivyo akili bado inawaza ya usiku, alijibu Zomba. Roy akawatazama kwa tuo, kisha akachukua nafasi akakaa. Amiri akaweka chupa ya kilevi kando na kumkodolea macho Asneria hadi Asneria akahisi hakustahili kuwa hapo kwa wakati huo. Alikuwa akitaka kunyanyuka, lakini Roy akazuia na kusema kwamba hakuna namna, wanaweza kufanya zaidi ya kumtumia binti huyo kwa faida ya pande zote mbili, kwake na kwao, kwani hapo alipo yupo kwenye hatari kubwa. Amiri akasimama na kuchukua flash disk, akavuta kompyuta yake na kuunganisha, kisha akaifungulia sauti iliyoweza kuirekodi usiku alipokuwa na Da Silva. Walikaa kimya kwa muda na nusu saa hivi, wakawa wanasikiliza sauti hiyo hadi ilipofika tamati. Roy akasema, Ravi yuko salama na mahali alipo panajulikana, si ndio? Amiri akasema kwa mujibu wa maelezo ya mtu huyu, hilo ndilo jibu. Roy akasema lazima aokolewe usiku wa kesho baada ya kuipata ramani ya kuingia kwenye jumba hilo ambalo amehifadhiwa kama mateka. Lazima niingie mchezoni. Lazima nishiriki mapambano ya usiku ya kumpata shujaa. Hili la Roy likawa ni wazo ambalo hata wao hawakulifikiria na waliona kama vile anapuuzia hili la kumwokoa Lavi. Vipi kuhusu kumtoa mwenzetu kwenye mateso alionayo? Aliamua kuuliza sasa, maana hali ile ilikuwa si nzuri kwa usalama wa Lavi na wao ndio wanaotakiwa kumwokoa. Nawaza kama mnavyowaza nyinyi. Nafikiri kama mnavyofikiri nyinyi. Ninaumizwa na mwenzetu aliyetekwa kama mnavyoumizwa nyinyi. Kitu nilichogundua hapa ni kwamba hawawezi kumuua kwanza hadi watakapowatuma watu kwenda Afrika Kusini. Hapo ndipo wanapoweza kumtesa na kumuua, kwani watajihakikishia kwamba hakuna mtu aliyojitokeza kwa ajili ya kumsaidia. Kwa maana nyingine ni kama itaonekana sisi tumemtelekeza. Aliweka tuo na kuangalia wote kwa sekunde moja, na kisha akaendelea kijana Roy. Itakuwa hivi, usiku wa siku tunayoondoka ndio Lavi anaokolewa. Safari ya mafia hasa za kazi zao Zinakuwa ni pale giza linapoingia, hakuna kinyume chake. Hapa ndipo itakapofanyika shughuli hiyo nzima. Najua mnajua kwenye kazi yetu kila mtu ni kiongozi inapobidi. Fanyeni inavyowezekana, muhakikishe naingia mchezoni na nyinyi muweze kujiongoza kumtoa mwenzetu hatiani pale. Mimi nitakuwa sipo. Najua mwalimu hajaongea chochote hadi sasa, lakini najua ya kwamba tunafanya kazi kwa namna yoyote ile tuwezayo. Walielewa hili, walielewa huyu mtu alikuwa na maana gani, na kwa jinsi mpango ulivyokuwa, Asneria akajisikia raha sana na kuona kumbe wanayo sababu kubwa sana ya kushinda kwenye misheni nyingine. Kwa sababu kwanza, huwa na wazo moja wawapo kazini. Jambo la pili, hufanya kazi kwa kuaminiana, yani kila mmoja humwamini mwenzake kwamba anaweza. Na jambo la tatu, kujituma kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Na mwisho, wakiamua kufanya kazi ya pamoja, basi huwa kama viwavi jeshini. Asneria aliipenda hii. Mpango ukawa ni namna ambavyo wataweza kumfanya Roy ashiriki mashindano yale. Roy akasema anajua vile atakavyofanya ni kazi ndogo sana, atachokihakikisha yeye hasa ni kudili na shujaa atakayeandaliwa. Mpango ukawa umekwisha. Vijana wakatakiwa kupumzika hadi hapo muda utakapowadia wa kazi. Saa 5:50 za usiku, zikiwa zimesalia dakika 10 tu kuanza kwa mapambano hayo ya kuogopesha ambayo yalikuwa yakiibua vifo kabisa kwa washindani. Vurugu zilikuwa ni kubwa kabisa kwenye mitaa hiyo ya wababe, ambayo hata polisi wenyewe walikuwa wakipita kwa kujihami sana na si nadra. Walifanya doria kwa akili sana, kwani walijua kama wakikosea ilikuwa ni hatari sana kwao. Kwanza, kabla pambano huandaliwa wadunguaji wawili ambao hukaa kwenye majengo mawili tofauti kuangalia usalama, na wadunguaji walikuwa maalum kwa kuwalinda wakubwa wa mpango huo ambao walikuwa wakiishi maisha ya kifahari kwa kutegemea shughuli hizo, wakijihusisha na chochote kilichoendelea hapo. Zaidi tu macho yao yalikuwa kwa wakubwa. Pia hawa jamaa walikuwa na mahusiano mazuri na polisi, na ndio maana doria ya polisi hao hufanyika baada ya mashindano kuisha. Badala yake huanza kufukuzana na mateja huku wahusika wakuu wakiwa hawapo. Alianza kuingia Roy ukumbini hapo. Akatafuta eneo la juu ambalo angeweza kumwona mtu atakayejiita shujaa ulingoni, ili hata akifanya yake aonekane kwa urahisi. Akafuatia Amiri, yeye akakaa kwa chini kidogo. Kila mmoja alijua mwenzake yupo, lakini hakujua ni wapi amekaa. Ilipangwa iwe hivyo, so mnafatana fatana tu. Amiri alivaa kama usiku uliopita, lakini hakuvaa sura ya bandia, kwani rafiki yake alishamtambua. Mahali alipokaa palikuwa ni pale pale alipokaa usiku uliopita, hivyo ikawa ni rahisi kuonekana na mwenzake. Baada ya dakika 5 ama 6 kukatika, pembeni yake akakaa mtu akiwa amejifunika kofia kama yeye. Alikuwa ni mtulivu, mtu huyu asiyeongea lolote lile. Amiri akaanzisha kwa swali, leo tena? Lakini hakujibiwa, bali aliona karatasi ngumu mfano wa jarada la kitabu likiwa limekunjwa kwa umbo la mstatiri likiwekwa kwenye benchi katikati yao. Amiri akaichukua, hakuna aliyetakiwa kuona. Da Silva akasema, hatujuani na tusisemeshane, tuwe watazamaji tu, alisema Da Silvia. Kimya kikawa kikuu kwao, lakini kelele za lango kufungwa zikainua shangwe mule ndani. Muda wa damu kumwagika, alizungumza Amiri moyoni baada ya kusikia kelele hizo. Kipaza sauti kikasikika kikimnadi mtu mmoja aliyejiita shujaa, na huyu aliletwa na tajiri mmoja ambaye alitakiwa kulipwa pesa nyingi sana endapo akishinda na kuwa shujaa kamili. Hili lilikuwa ni dili, hivyo kila mtu aliweza kulichangamkia.
Kipaza sauti kikaendelea kumnadi mtu huyo kwa kelele nyingi. Kishapo mtu huyo akatoka kwenye chemba maalum ambayo hukaa watu hao, akaingia uwanjani hapo kwa tambo kubwa kweli kweli. Yaani unaambiwa alijitamba kweli kweli kama mandonga. Alipiga kifua chake kwa ngumi nzito nzito huku akipiga kelele za mzuka mzuka kutaka pambano. Aisee, inachekesha hii. Kilikuwa ni kipande cha mtu kilichoshiba haswa. Alibarikiwa macho makubwa na mekundu, tazani mvuta bangi. So tazani na usikute ni kweli mvuta bangi. Alikuwa na misuli mipana iliyojichora mishipa kuashiria kwamba mazoezi mazito ilikuwa ni sehemu yake ya maisha. Alitamba pale ndani kwa kuzunguka huku na kule, hapa na pale, akiwatazama watu nje ambao walikuwa wamepandwa wazimu kwa kumpa shangwe. Hakuacha kutazama upande ambao kulikuwa kuna watu wawili tu. Alikuwapo mkuu wa kambi ile ambaye alikuwa akiratibu mashindano yale, huku pembeni yake kukiwa kuna Salmini ambaye alikuwa akipokea majibu ya kuwa mtu huyo anafaa au hafai kutoka kwa Da Silva, kijana aliyekulia mtaani ambaye anajua kuchagua watu wanaojua namna ya kupambana. Kisha kijana huyo hutoa taarifa kwa vijana wengine kumchukua shujaa atakayepatikana na kumuongoza hadi garini pale tu Salmini anapokuwa amekamilisha malipo kwa mtu aliyemleta shujaa huyo na kwa mkuu wa kempu ile. Hapo sasa shujaa huyo anakuwa chini ya mamlaka ya Demos au Bibi. Watu walianza kuwaingiza wapambanaji wao mule ndani kwa ajili ya kwenda kupambana na jitu lile. Kila aliyekuwa akiingizwa hakuonekana kufua dafu kwa mwamba yule. Walivunjwa vibaya sana na kuuawa kabisa. Mwamba yule alikuwa hapotezi muda kwenye kufanya unyama ambao pengine aliupanga akiwa nyumbani na bosi wake ya kwamba akipanda ulingoni yeye ni kuua bila kupoteza wakati. Roy alitafakari sana juu ya mwamba huyo asiyefanya mzaa akutanapo na mtu apambanaye. Aliona mapigo yale na kuangalia namna ya kuweza kumwangusha kwa muda mfupi ili kuweza kujizolea sifa kwa dakika chache tu. Alikunja sura yake Roy baada ya kumshuhudia yule bwana akimbeba mtu na kumvunja kiuno kwa kumpigiza kichwani mwake baada ya kumrusha kutoka juu. Kisha akasimama katikati na kuyazungusha macho yake kama vile mamba, akiutazama ukumbi wote ule ambao ulilipuka kwa shangwe kubwa sana. Watu walipenda kuona wenzao wakifa. Aise, hii ni ajabu sana. Watu walikufurahia kifo kuliko hata uzima. Roho za huruma zimepotea kabisa kwenye miili ya watu. Sasa watu sasa hivi, aise, wamekuwa makatili mpaka kuwazidi wanyama. Ilitisha kuona watu wakishangilia mtu akiuawa, tena akiuawa kikatili namna ile. Akafikiri nini afanye. Akiingia ulingoni. Hakukuwa na muda wa kusubiri, kwani dakika moja atakayopoteza ndiyo hiyo hiyo ambayo adui hutumia kuangamiza. Kosa moja linaweza kukutoa mchezoni na kufa kifo cha kidhalili, lakini pia kuiingiza nchi katika fedhea, kwani atakuwa amekufa nje ya kazi alotumwa aifanye, hata kama ni sehemu ya mipango ya kumkabili adui. Lakini ni vema akaonekana amekufa akiwa anapambana na adui husika. Yule mwamba ni kama alikuwa akimwona Roy akiwa anawaza, kwani alisimama na kuangalia upande aliopo, kisha akajipiga kifuani na kuhitaji mtu mwingine wa kupambana naye. Roy kwanza akatabasamu, tabasamu la kibehi, huku akiwa anamtazama mwamba huyo. Akajua ameonekana, kwani yule mwamba alikunja sura na kutaka hata kumuita, lakini alishtuliwa na kelele ya mtu aliyeingia mule ulingoni kutaka kupambana. Jamaa alikasirika, akawa anapambana kwa hasira kali, huku mara chache sana akiangalia kwa Roy. Ni kama aliyekuwa akimtamani Roy. Aliivunjilia mbali shingo ya yule mtu aliyeingia na kupambana naye. Kelele zikaibuka tena na yule mwamba akarukaruka huku akizunguka pale ulingoni. Alipogeuka upande wa Roy, Roy akaonesha alama ya tusi kwenda kwa mwamba yule. Mwamba yule akaonesha ishara ya kidole kwenda kwa Roy, huku neno U kutoka kinywani mwake likiwa limeenea ukumbi mzima. Ukumbi ukapoa ghafla, shingo zikavunjwa na kumtazama mtu huyo.
Walistajabu walipomwona ni kijana mwenye mwili wa wastani uliojaa kitaalamu kwa mazoezi aliyokuwa akiyafanya kwa wakati maalum, lakini hawakuwa na imani ya kwamba anaweza kufanya kitu kwa mwamba yule. Amiri alishajua ni nani aliyekuwa akihitajika ulingoni na mwamba yule. Moyo wake ukapata baridi kila kimtazama shujaa aliyopo ulingoni. Alikuwa akisubiriwa Roy tu akubali au akatae, ili amri ya kuwa yeye ndiye shujaa kwa usiku ule iweze kupitishwa. Shangwe ikaibuka upya baada ya Roy kusimama kibabe na kushuka kutoka mabenchini ya juu kabisa aliyokuwa amekalia. Akashuka chini kuelekea jukwaa lilipo. Walio njiani walimpisha huku wakimzomea na kumtukana sana, wakimwambia anapoteza muda kwa mwamba huyo, kwamba Roy alikuwa anakifuata kifo. Alifika hadi kilipo kipaza sauti, akakinyanyua na kukiweka kinywani bila kusema chochote kwa sekunde kadhaa. Zilipita sekunde 3 ama 4 hivi, ndipo akasema, huyu jamaa ana wazimu, anataka kupambana na mimi, sijui ni kipi kimemvutia na kuona mimi naweza kumsambaratisha na huu shujaa akaukosa leo. Aliposema hivyo akashangaa akizomewa na kutukanwa kabisa kuanzia yeye na kizazi chake. Sina bosi ambaye atachukua pesa kwa ajili ya malipo yangu. Nani atanilipia mimi Street Fighter? Nani? Nataka kujua. Pesa yangu ya ushindani itaingia mikononi mwako yote na haitochukuliwa na mtu yoyote ukishindana na mimi. Endapo ukinishinda mimi. Ukumbi ukalipuka kwa furaha na shangwe kurindima upya. Roy akaongea tena akasema, nataka kuona jamaa pale akikubali. Yule si ndio bwana wako anayekulisha kwa kutumia jasho lako mwenyewe? Aliongea hivyo Roy akiwa anamnyoshia kidole meneja wa mwamba huyo. Hasira za kutukanwa zikampanda maradufu. Akaona kama anavuliwa nguo mbele ya walimbwende. Roy akasema tena, nataka kuona akitia sahihi kwamba pesa yako itaingia mikononi mwangu. Alisema tena hivyo Roy. Yule mwamba akamtazama meneja wake kwa macho yaliyojaa chuki. Meneja akakubali kuanguka sahihi. Akaanguka na kuikabidhi karatasi ile maalum ya makubaliano kwa mkuu wa kempu ile. Hapo ilikuwa kwenye mikono salama. Roy akatupa kile kipaza sauti chini na kuelekea ulipo ulingo. Akazama ndani ya ulingo. Ulingo ukafungwa kwa vyuma vigumu kweli kweli, kwamba hakuna kutoka humo mtu hadi mmoja baina ya wapambanaji wale awe amekufa. Roy akazungusha macho yake kila upande ambao ulingo ule ulikuwa ukifungwa. Akawa na hofu sasa. Akaonekana kama mtu aliyekuwa kihaha hovyo. Mirindimo ya shangwe ikaibuka. Amiri alichachawa nafsini, lakini akificha mbele Da Silva ili asije akagundulika kwamba ule ulikuwa ni mpambano wake. Yule mshenzi alijidanganya kwamba anaweza kumwangusha yule mwamba, atakufa kifo ambacho hakijawahi kushuhudiwa kwenye shindano hata moja la namna hii, alisema kwa sauti ya chini mno Da Silva, huku akimtazama Amir kwa jicho la kuibia. Amir akatulia kidogo kisha akasema, huwa simdharau mtu kwa muonekano wake. Kipo kilichomfanya jamaa ajiamini, ngoja tuone ili pambano. Subiri, utaamini maneno yangu, alisisitiza Da Silva. Amiri alipotaka kuongea akajikuta ameshachelewa baada ya kengele kuanza kupambana kulia. Amiri alipoangalia kengele ilipo akaona ikiondolewa. Hii ikimaanisha kwamba pambano hilo lilikuwa halina sheria za kimapambano. Amiri akakumbuka miaka 6 iliyopita akiwa masomoni nchini hapo alipokwenda kushuhudia pambano la namna hiyo. Hali kama hiyo iliwahi kutokea na ilikuwa ni pambano kali na gumu, na aliyetapa kwamba anaweza kumwangusha mpiganaji hodari Aliambulia kifo kibaya sana ambacho kiliibua vurugu kali sana baina ya wafuasi wa upande huu na ule. Hatimaye ikawa vurugu iliyokwenda kuibua mauaji ya kutisha hadi mitaani kwa wasiohusika. Askari walijaa kutuliza ghasia hiyo na kuelekea kempu hiyo kufungwa. Ilikuja kufunguliwa baada ya miaka 3 kupita. Njia iliyotumika hadi kufunguliwa kwa kempu hiyo haikujulikana, maana hapakuwa na kilichobadilika, kwani mauaji na mapigano yalikuwa ni yale yale. Historia inakwenda kujirudia, aliwaza hivyo Amiri. Roy, taifa linakuhitaji na bado uko na kazi kubwa sana kuhakikisha kazi hii iliyokuleta huku inafanikiwa. Alizidi kuwaza Amiri baada ya Roy kuingia ulingoni na yule mwamba. Jitu lile lilikuja kama mbogo na kumvaa Roy. Roy akampisha na kulifanya jitu lile kupita mzima mzima. Akafoka kwa ghadhabu huku akijipiga kifuani. Akaja tena akarusha konde, Roy akaliona lile ngumi. Roy akainama, lakini alijikuta kidakwa baada ya kupeleka pigo lake. Akazungushwa na kutupwa chini. Roy akajipindua baada ya kutoa chini ili asiumizwe na ile sakafu. Akasimama akijaribu tena bahati yake kwa kuruka na kukunjua teke lake. Lakini Roy akadakwa na kupigwa kwenye vyuma baada ya kurushwa. Japo alijitahidi kukamata vyuma vile, lakini aliumia. Akajipigiza sakafuni. Jitu lile likafika, likamshindilia Roy ngumi za tumboni. Roy akajitahidi kuzizuia, lakini zilikuwa zikimuingia vizuri kabisa. Unajua uko ulingoni kabisa kama wewe ndiye unayepambana ndugu yangu. Sauti ya Da Silva ilimshtua Amiri aliyekuwa kama anayezuia yale mapigano. Hivyo huyo mtu alizaliwa na mwanamke kweli huyo? Unahisi aliokotwa? Alijibu Da Silva huku akiwa bado anatazama mbele, na mazungumzo yao kama usingejua kama walikuwa wakiongea. Yalikuwa ni asiri sana. Amiri akataka kujibu lakini akatulia baada ya Roy kubingilia pale chini alipokuwa akishindiliwa makonde. Akatokea nyuma ya lile jitu, akamsukumia na miguu yake nyuma ya goti. Jitu lile likayumba kwenda mbele, lakini halikuanguka. Ndipo Roy akapata nafasi ya kusimama kwa kujipindua kwa sarakasi. Jitu lile likageuka na kumtazama Roy, kisha likaja, lakini Roy akatupa ngumi kadhaa ambazo zilimuingia yule mwamba. Akarudi nyuma yule mwamba kutikisa kichwa. Roy akajua amempatia. Akalifuata na kujiinua akiwa na lengo la kumpiga ngumi moja matata kwenye mwamba wa pua. Jitu lile likamuwai na kumdaka Roy na kumkamata maeneo ya kwenye mbavu. Akawa anaminya kwa kutumia nguvu zake zote. Roy alipiga kelele kwa maumivu makali mno. Kila alipokuwa akijaribu kujinasua alijikuta akiambulia maumivu na pumzi kutaka kumkimbia. Roy akajua kifo kinamkaribia. Aibu inakwenda kulishambulia taifa lake. Hapana, aliongea kwa Kiswahili safi kabisa, kisha akajaribu kujikunja. Ikawa ndio nafasi ya mikono ya jitu lile kuzidi kuminya mbavu zake. Roy akang'ata meno. Amiri akaficha kabisa sura yake kwa kutazama pembeni. Roy akasema hapana kwa mara nyingine, kisha akajikunja na kujikunjua. Alimpiga kigoti kikali cha kwenye taya. Jitu lile likanguruma kwa maumivu, kisha likawa linatafuta kwenye chuma kigumu ampigizie hapo kabisa. Chuma akakiona, akawa anasogea huku akizidisha kumbana mbavu Roy. Roy akajaribu tena kupiga goti cha taya. Jamaa likanguruma maradufu. Roy alipogeuka nyuma akakiona chuma kizito kikubwa ambacho kilikuwa akienda kupigizwa kichwa chake. Roy akahaha, lakini umakini akiwa nao, japo alikuwa kwenye maumivu makali.
Jitu lile likamuinua juu Roy kwa lengo la kumshindilia kwenye kile chuma. Hilo likawa ni kosa. Roy aliitumia nafasi hiyo kuvuta nguvu na kupiga ngumi nzito ya kwenye utosi. Jitu lile likatikisa kichwa kama vile beberu na kuzunguka kama kondoo anayepambana na radi. Alivurugwa ubongo, mikono ikapoteza nguvu ya kuminya mbavu. Ngumi mbili nyingine zikatua sehemu ile ile utosi iliyopigwa awali. Mikono ya jitu lile ikatepeta. Roy akapiga ngumi ya mwisho pale pale na kujirusha chini. Akaliona jitu hilo likirudi nyuma nyuma, huku likipangusa pangusa sura yake kama mtu anayetambaliwa na wadudu. Damu zikamchuruzika kutokea puani. Roy bwana akasimama kisha kavuta pumzi. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuwa, kwani huo ulikuwa ni uwanja wa mauti. Ulikuwa ni uwanja wa mauti, na ili uchukuliwe na watu waliotumwa na Demos, bwana, lazima uwe. Hakuna cha ziada zaidi ya kuwa. Adui hawi rafiki hadi ufanye mambo yenye faida kwake. Akawaza kisha akachukua kasi wakati jitu hilo lilikuwa linarudi nyuma kwa mawenge. Akakimbia kama wanariadha wakimbiavyo mbio. Alipolikaribia jitu hilo, akajirusha kwa mbele na kupiga pigo moja la nguvu shingoni, kisha akazunguka na shingo mithili ya wale mabinti wachezao nusu tupu kwenye kumbi za starehe mathalan kasino, jinsi wazungukavyo kwenye ile nguzo ya kuchezea muziki. Sauti ya kuvunjika kwa mifupa ya shingo ilisikika. Kisha Roy akatua chini akiwa anapumua kwa haraka sana, akiutazama ukumbi wote. Ukumbi ulikuwa kimya kama hakuna watu hivi. Ulizizima kupita kiasi. Roy akamwona meneja yule mwamba akiondoka huku akifuta jasho na machozi kwa wakati mmoja, lakini ule mkuu wa ule ukumbi akimpa ishara Roy kwamba hundi yake ya pesa nyingi ataikuta kwenye gari baada ya makabidhiano na Salmini. Da Silva akaweka mkono kinywani na kusema kwa sauti ndogo ambayo Amiri aliisikia, "Bingo." Baada ya hapo, Da Silva alikiruhusu kifaa chake cha kusikilizia sauti masikioni akisikiliza, kisha akabonyeza kitufe kingine na kusema, "Msindikizeni garini." Alinyanyuka na kumwacha Amiri akiwa pale benchini amekaa, akajua kazi ipo na imekuwa mbichi kabisa. Roy akavua mzura aliyokuwa amevaa, akaushika mkononi na kuonesha misuko miwili ya nywele zake kwa mtindo mnyoofu upande wa kushoto na kulia, kisha katikati nywele zikiwa zimesimama mfano wa kiduku. Akaurudisha mzura wake na kupotelea nje akiwa anaongozwa na watu wawili waliovaa nguo nyeusi tupu kuanzia chini mpaka juu. Aliongozwa hadi nje ambapo kulikuwa kumetulia. Akafunguliwa mlango na kuingia garini. Dakika moja kusubiria hapo ikatosha kabisa kumfikisha yule mkuu wa kempu ile na ukumbi ule wa mauaji. Kioo kikafunguliwa, Roy akapokea hundi yake kutoka kwa mkuu wa kempu ile. "Ukimaliza kazi njoo kempu tutengeneze pesa," alisema huyo mkuu wa hiyo kempu, kisha akampa Roy ishara ya saluti na kuondoka. Salomini akaonekana akija na kuingia upande mwingine wa gari lile. Wakati anaingia, Roy bado alikuwa akiuning'iniza ule mkono wenye hundi ya pesa nyingi nje. Akaiachia kisha akarudisha mkono ndani, kioo kikafungwa. "Hauzihitaji hizo pesa zote?" aliuliza mtu aliyopo pembeni ya Roy. "Nimetokea mtaani na maskani yenye njaa, acha wanangu wanitunzie," alijibu Roy, huku kupitia upande aliokaa dereva ambapo kioo kilikuwa ndio kinapandishwa, akimwona mtu aliyevaa mzura kama wake akiokota ile karatasi na kupotea eneo lile. Mwendo wa namna alivyookota, Roy akajua ni nani amechukua mzigo ule. Gari ikakimbizwa kwa kasi kubwa huku akipishana na gari za polisi ambazo walikuwa wanakwenda walikotoka wao. Yaani polisi bwana wanakuja baada ya matukio kuisha. Vijana walikuwa wamechoka sana. Sasa walijua kwamba wapo na kazi ngumu ya kuhakikisha Roy anakuwa salama huko aliko. Walikaa wakiwa kama wafiwa na huku mawazo makubwa yakiwa yamewasonga sana.
Kila mmoja alikuwa amekaa upande aliopenda. Asneria alikuwa hana amani kabisa kila akifikiria kwamba Roy amekwenda wapi. Alizijua sifa za watu hao, roho za watu hao na hata akili zao. Alikata tamaa kabisa. Sifa za watu hao ni kuona upande wao unafanikiwa. Roho za watu hao ni kuua na kushuhudia damu za wenzao zikimwagika, na akili za watu hao ni kuvuruga mipango ya wengine ili ya kwao isimame. Hakuna njia kutoka kizembe ukishaingia mikononi mwao. Leo Roy amejipeleka mwenyewe mikononi mwa muuaji. Aliwaza nini huyu mwanaume? Kwa nini alikubali kujiingiza kwenye mdomo wa mamba unaonuka kifo na uonevu? Alijiuliza maswali mengi sana Asneria. Alidhani labda huko aliko Roy amegundulika, ila kwa sasa wanakwenda kumpa adhabu kali ya kujutia makosa yake na kwenda kumuua kabisa. Zomba ndiye aliyekuwa akitembea chumbani humo, chumba walichopo kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hakujua ni wapi wanaweza kuanzia ili kumwokoa Lavi, pia kufanikiwa Roy asitambulike na mipango yao iweze kutimia. Amiri yeye alijilaza tu kitini, kichwa kikiwa kinaning'inia kwa nyuma, mikono kifuani, mbele yake kukiwa kuna meza iliyokaliwa na kompyuta yake ya kazi. Kuna ujumbe alikuwa akiusubiria kwa majira hayo, kwani kuna mtego aliokuwa ameutega na ndio hasa alikuwa akiungojea mahala hapo. Akiwa amejilaza hivyo, kompyuta yake ikatoa mlio mkali kuashiria kwamba kuna jumbe imeingia upande wa barua pepe. Kuna mlio alikuwa ameweka kama ishara kwake. Akanyanyuka kivivuivu na kufungua. Kosa moja linaweza likamrudisha nyumbani mikono kichwani ukiwa pungufu. Ulianza hivyo huo ujumbe, kisha ukaendelea chini. Njia iliyotumika si mbaya kama maelezo yalivyosema kutoka kwenu, lakini inahitaji ushirikiano wa kiungo cha kila mmoja kitumike katika kutenda jambo. Hakikisheni akili yenu inakuwa kama ilivyoshikana, nikiwa na maana kila hatua inakuwa na faida kwa wakati maalum. Hamtakiwi kutegeana, bali kujitegemea kwa kutegemea kwamba mwenzako anakutegemea. Nieleweke vizuri hapo. Ikitakiwa kufanyika A, anayetakiwa kufanya A afanye kikamilifu, na ikitakiwa kufanyika BE, basi wa BE naye afanye hivyo hivyo. Unaweza kumuona adui na akakupa mkono, lakini usiwe na namna ya kufanya kwa sababu hujui ni kwa nini amekupa mkono na anawaza nini au amejipanga vipi na ana ulinzi wa namna gani. Ni rahisi kumua nyoka anayetaka kumeza kuliko nyoka anayetaka kukumeza. Ujumbe ulikomea hapo. Huyu kweli anastahili kuitwa mwalimu, aliwaza hivyo Amiri baada ya kuusoma ujumbe ule. Akamwita Zomba naye akausoma hadi mwisho, kisha akatafuta sehemu akakaa. Asneria yeye alikuwa hana wazo hata moja la kinachoendelea hapo. Akili yake ilikuwa iko kwa himaya ya maadui na alikuwa akijenga picha tu jinsi ambavyo itakavyokuwa. Walikuwa vijana wanne wamekaa katika utulivu mkubwa. Hapakuwa na aliyekuwa akimjua mwenzake. Hawakujuana. Kimya kilikuwa kizito mno kwao na kila mmoja alikaa mkao au upendao. Walitoka kufanya mazoezi vijana watatu, lakini Roy pekee hakufanya mazoezi na alikuwa amekaa akichora kitu kama picha hivi chini ya sakafu kwa kutumia kokoto ngumu kweli kweli. Alikuwa akikwangua sakafu hiyo na wala hakujali. Kuna watu wanapenda sana kelele. Hebu ziache hizo kelele. Tuko na mawazo ya kujua baada ya kazi hiyo ni pesa ngapi tunaweza kupata na tutazitumia kwa namna gani. Aliongea jamaa mmoja hivi bila kumwangalia aliyekuwa kichora. Roy akasitisha zoezi lake, zoezi la kuchora, na kufanya ile sauti ya mkwaruzo kokoto na sakafu kusuguana kuacha. Wakamtazama wote watatu, kisha wakaangua cheko kubwa sana. Lazima uache, hasa mbabe anapoongea, alisema tena huyo jamaa.
Roy akaanza tena kuchora kwa nguvu zaidi kwa dakika moja. Kisha akamrushia ile kokoto yule jamaa. Wale jamaa wawili wakalichukulia ile kama dharau kwa jamaa aliyekuwa anaongea. Jamaa yule akasimama, lakini Roy pia akasimama. Lakini kabla hawajafikiana, sauti ya vishindo kuashiria kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa akija upande huo iliweza kusikika. Nadhani mmepata muda mzuri wa kupumzika, lakini pia kufanya mazoezi. Mtu huyo aliyefika hapo aliongea, lakini wakati mtu huyo anaongea, Amiri na wenzake wakakaa katika mkao mzuri, huku wakiwa wametega masikio yao kwenye kompyuta. Walikuwa wakisikia hiyo sauti moja kwa moja. Nadhani mngekuwa na muda mzuri wa kufahamiana na sio kuchukiana, kwani kazi itakayokwenda kufanyika itahitaji zaidi umoja wenu na sio kitu kingine. Baada ya mapumziko ya muda mrefu, nadhani mnatakiwa kukutana na waziri, kisha mtapewa maelekezo ya namna ya kukutana na bibi. Ilimaliza sauti hiyo, kisha hatua za mtu huyo kuondoka zikasikika. Huku wakina Amiri ambao wao wanasikia sauti tu kupitia kompyuta. Huenda, so huenda, ndo ukweli. Roy anakinasa sauti pale. Kwa hiyo huku wao wakina Zomba wakina Amiri wanasikia kila kitu. Zomba akasema, kazi inaanza sasa. Alisema Zomba baada ya kumaliza kuisikia ile sauti kupitia kompyuta ya Amiri. Umakini una... Alitaka kuongea Amiri, lakini kuna ujumbe uliingia simuni mwake na ni mawasiliano ya siri ambayo alipeana na Da Silva. Nilikwambia nini kuhusu mimi na kazi hii? Ujumbe huo uliuliza hivyo. Amiri akasema najua, lakini nakutegemea wewe unipe maelekezo zaidi. Da Silva akamwambia, Liza, mimi sio mtoto mdogo, naelewa kuwa kwenye huu mchezo umepandikiza mtu wako na anakwenda Afrika Kusini. Lakini tambua mpango huu ni wa siri sana, na mtu akiingia humu hatoki akiwa hai. Siri ya BG inabaki kuwa kwa wana BG wenyewe. Unamaanisha nini Da Silva? Umemuuza ndugu yako kwa mkopo. Tuachane na hilo. Nisaidie jinsi ya kuingia kwenye jengo la mateka. Tutalifanyia kazi na taratibu kabisa hilo jambo. Liza, soma hiyo ramani, ndiyo itakayokuingiza. Na imejaribu kuweka kila kitu kwenye ubayana ili usiweze kusumbuka. Walinzi hawatakuwa wengi. Wengi watakuwa macho kwenye kikao cha kuaga hawa watakaokwenda Afrika Kusini. Jitahidini muwazidi akili walinzi wa mbele ambao watakuwa wawili bila wengine kujua. Mkifanikiwa hapo, basi ndugu yenu yuko salama. Hapo mkifeli, italazimu mpambane na walinzi 6 kabla hawajatoa taarifa. Kama watafanikiwa kutoa taarifa, I say, mmepoteza na mmepotea. Ujumbe huu wa mwisho ulimwacha hoi Amiri. Akawashirikisha wenzake kuhusiana na kitu kile alichoambiwa na Da Silva. Zomba akasema kuna tatizo. Wakisoma ramani wanaweza kupata njia sahihi ya kufanya. Wakanywa kwanza maji kuishusha pressure. Saa 2 usiku Mheshimiwa Waziri anawakuta wanaume wameweka 4 kwenye viti wakiwa wanamsubiri yeye tu mahala hapo. Alifika hadi eneo ambalo lilikuwa na kiti chake akaketi. Akatoa salamu kisha akawatazama na kusema, karibuni ndani ya himaya hii. Unaweza ukaona ni sehemu nzuri, lakini ni ngumu sana kujinasua kama ukifanya mambo tofauti na yaliyotuleta humu. Kazi iliyopo mbele yenu ni moja tu, nayo ni kwenda Afrika Kusini, kuhamisha mali kwenye ghala la zamani na kuipeleka kwenye ghala mpya ambayo ni siri, japo ninyi ndio wahamishaji, lakini hamtakiwi kuijua pia. Kazi hii si rahisi, kwani ina mambo mengi na mambo makubwa ambayo yanaweza kukunyima uhai wako. Sijui tunaelewana vijana? Kuna mapambano makali yatatokea huko ya ana kwa ana. Mtapambana na mtatakiwa kushinda, na ndio maana tukatafuta mashujaa wanaoweza kupambana vilivyo. Haitakuwa hivi hivi, kila mmoja atapewa jaribio kabla ya kuondoka, ili bibi ajidhihirishe kwamba vijana waliopo ni makini na mnaiweza kazi ipasavyo.
Mnao usiku huu tu uliosalia, kesho ndo siku ya ninyi kukutana na bibi, kisha mpewe kazi iliyowafikisha hapa. Aliongea waziri huyo Frederick kwa muda huo mfupi, kisha kaondoka kabisa hapo na kuwaacha vijana hao wakiendelea na maongezi yao. Walikuwa wamejigawa wawili wawili kulingana na jinsi walivyoelewana. Maongezi ya hapa na pale yaliendelea hadi ulipokuja ule muda wa kuamua kufanya mazoezi. Hapa walifanya kwa pamoja na hata ule ubabe waliokuwa wanaleteana ulikwisha kabisa. Waliamua kuwa kitu kimoja, kwani hawakujua ugumu wa kazi waliotakiwa kwenda kuifanya mbele yao. Hivyo waliona umuhimu wa kuunganisha nguvu zao pamoja. Najua mwanangu anasoma kwa pesa ambayo niliivuna juzi. Familia yangu itaishi vizuri na kuwa katika hali nzuri. Nikipata na hii, basi nitakuwa tayari nimetimiza ndoto zangu na kazi hii naiacha kabisa, nalea familia yangu, alisema kijana mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Da X. Alionekana kuwa na uchungu sana na kila anachokizungumza, na alijifua kwa nguvu nyingi ili kuhakikisha mwili wake unakuwa mwepesi muda wote. Kila mmoja alisema lake, na walikuwa na ari ya kazi. Walikuwa na ari sana ya ile kazi ili kuweza kutimiza malengo yao na familia zao. Wakaelekea mahali pa chakula kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Huzungumzi chochote kuhusiana na kazi hii, mshikaji wangu. Watakuniambia wewe ulipenda tu kuja kuifanya kazi hii bila sababu za msingi? Aliuliza Da X akiwa karibu na Roy, kwani huyu ndiye pekee aliyejiweka karibu na kijana huyo, na imani yao ni kwamba hakuna mtu anayeweza kujileta kwenye kazi hiyo ya hatari eti kisa ni sababu ya pesa nyingi. Ipo sababu. Roy hakujibu haraka lile swali. Alitafakari kwa muda kisha akaingia kwenye simanzi nzito sana hadi Da X akajivuta karibu zaidi. Huenda kuna jambo haliko sawa kijana, aliuliza Da X. Roy akaingiza mkono mfukoni na kutoa kipande kidogo cha picha akamkabidhi huyu kijana. Ilikuwa ni picha msichana aliye mjamzito na ujauzito wake ulionekana kumchosha tayari. Huenda mke wangu akajifungua bila mimi kumwona, alisema Roy. Akatulia kidogo akasema tena, najua naweza nisimuone mtoto kama nikifa, lakini hii picha nitabaki nayo pamoja hata pale roho yangu itakapokuwa imetoka. Pesa niloipata kwenye mashindano itamsaidia mwanangu na mke wangu. Najua itawafikia. Oya mwanangu, naamini tutashinda na tutarudi salama. Hupaswi kukata tamaa, ingali bado mapema, alisihi kijana Da X kumwambia Roy. Wakapeana mikono kisha wakasimama na kukumbatiana. Roy alijiingiza kwenye igizo mazima mazima ili kuweza kujiweka karibu zaidi na ukweli. Hakutaka kuonekana tofauti na wengine. Hata mazoezi yake yalifanana na mtu mwenye uchungu sana na akifanyacho. Wakarudi mahali vilipo vyumba vyao vya kupumzikia ili kuweza kupitisha siku hiyo na kuikaribisha siku ambayo Roy ataiona sura ya mbaya wake na aone namna alivyo na atakavyoweza kumuingiza kwenye akili yake. Nazungumzia Roy atakwenda kumuona Big Boss Bibi Demos Desmond. Msikilizaji, mission itakuwaje? Je, itafanikiwa? Na vipi wakina Amiri kule nje watafanikiwa kuja kumwokoa Lavi pamoja na ndugu yao mwenzao Roy ambaye wamemuingiza kama chambo? Yote kwa yote usikose katika sehemu inayofuata ya hii simulizi. Niliyokusimulia inaitwa Uncle J. Ciao ciao. Bye bye. Hakikisha ukiingia Instagram pale kwenye upande wa kusearch nitafute Uncle J, ila andika kwa Kiswahili, yani Uncle J. Yeah, itakuwa poa.